Mungu mtakatifu, asante kwa wema wako. Asante Bwana kwa ajili ya neno. Asante Bwana kwa kuwa ni wema wako ambao Mungu umetupa hata kusikia neno lako siku ya leo. Roho Mtakatifu, tunakaa kama wanafunzi, wewe mwalimu, e Bwana, utufundishe, sema na sisi, na tunakutegemea wewe Bwana kutufundisha siku ya leo. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuna mtoto wetu mwingine kutoka Belgium alifika jana, leo amekuja tena. Karibu sana. Ananiambia mama ameingia jana alafu leo amekuja kwenye ibada ya wanawake. Lucy, Mungu akubariki sana. Tuna watoto jamani nje ya nchi, tunamshukuru Mungu jamani. Maana hata reality itaenda huko walipo Belgium. Bwana Yesu asifiwe. Hey, si tumesema Yesu ni international. Na mimi na Kiingereza kidogo kitafanya kazi huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Title ya somo letu leo ni Possess Your Position. Miliki nafasi yako. Neno letu la leo linatoka katika kitabu cha Mathayo mlango wa 25 mstari wa 14 mpaka 19.
Neno la Mungu linasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiwa tuna muda tutasoma mpaka 29.
Mstari wa 20, akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma huu mstari wa 14 kuna namna uanze vizuri, kwa sababu unaanza kwa kusema maana ni mfano wa mtu. Kwa lao ku understand, kuelewa mstari vizuri, ukienda Mathayo 25 mstari wa kwanza, huu mstari unasema ndipo ufalme wa mbinguni unafananishwa. Kwa hiyo katika mstari kama vile unasema ufalme wa mbinguni unafanana na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. In the English version nasema kwamba the kingdom of God unafananishwa. So sentence inaanza the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. So sasa hapa I want us to focus na tunaanza somo letu. Bwana Yesu asifiwe. So let's pay attention. Tukiangalia huu mfano ambao Yesu anautoa, anaufananisha ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ufalme wa mbinguni unafanana na mtu atakaye kusafiri Aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake. So kitu anachokifanya hapa, Yesu anakaa anazungumza na wanafunzi wake, anazungumza na multitude, anambia, ana compare the kingdom of God. Anawapa wajue picha ya ufalme ikoje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So anafananisha ufalme, anasema kwamba katika huu ufalme anafananisha na mtu anaye who is about to take a journey, anayetaka kusafiri. Bwana Yesu asifiwe. Anayetaka kusafiri. I want us to look at huyu mtu ni mtu gani? Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu gani ambaye Yesu anataka tumuone au tumwangalie? Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni mtu atakaye kusafiri. Maana yake anatuambia kwamba huyu ni mtu ambaye ana belong to the kingdom, yuko kwenye ufalme, lakini anataka kutoka kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kwenda ng'ambo. Version ya habari njema anasema wakati huo itakuwa kama mtu mmoja aliyetaka kusafiri ng'ambo, anaenda sehemu. Maana kama anaenda sehemu, yuko sehemu kwanza, si ndio? Yaani kwa mimi kuwa kwenda pale, si lazima niwe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anatuambia kwamba huyu mtu, tukimwangalia huyu mtu ni mtu ambaye yuko kwenye ufalme, lakini he's about to exit. Anataka kuondoka kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukimwangalia huyu mtu anatupa who is he? Anatuambia kwamba ni mtu ambaye ana watumishi, aliwaita watumishi wake. Maana tukimwangalia huyu mtu tunamwangalia kwamba huyu ni mtu ambaye ana nafasi. This man is a boss. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiwa na watumishi chini yako maana yake wewe ni leader, si ndio? Una nafasi ya uongozi, si ndio? Kwa hiyo tukimwangalia huyu mtu tunamwangalia kwamba namba moja, huyu mtu he belongs in the kingdom. Yuko ndani ya ufalme as we are reading here, si ndio eh? Lakini vile vile tunajifunza kwamba huyu mtu ana nafasi ya kutawala, ana nafasi ya mamlaka, kwa sababu alikuwa na watu wako chini yake, alikuwa na watumwa. Bwana Yesu asifiwe, au watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile tukimwangalia huyu mtu tutagundua kwamba huyu mtu alikuwa ana mali. He had something in the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ndani ya ufalme, ana watumwa ndani ya ufalme, anapenda kutumia neno watumishi ndani ya ufalme, lakini vile vile alikuwa ana own, anamiliki vitu ndani ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio picha ambayo Mungu huyu mwandishi au Yesu anamwelezea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anakaa na wanafunzi wake. Sawa? Sasa leo hii tunafahamu kwamba when Jesus was talking here, he was in the world. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa hapa duniani alikuwa ana wanafunzi wake. Sawa? Huyu mtu sio mtu baki. When Jesus was talking, he was making reference of himself. Alikuwa ana the person that he was talking to is himself. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba he is the one who is the boss of the kingdom. Yeye ndo anamiliki ufalme. Sawa eh? Lakini though anamiliki ufalme, hakai ndani ya ufalme. Hicho ni kitu lazima tukifahamu. Yesu anamiliki ufalme, lakini at the moment he is not in the kingdom. When he was asked, where is the kingdom? Alivyokuwa duniani, akasema kwamba ufalme wa mbinguni is in the midst of you. Maana ufalme wa mbinguni sio kule juu ambapo tunatakiwa tunasema kwamba ufalme wa mbinguni uko juu. In the midst of you. Maana ufalme wa mbinguni uko katikati yetu. Sawa, na tunaenda kujifunza kwa upana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa what you have to understand kwamba kumbuka wakati Yesu anakaa na wanafunzi wake alikuwa anawaandaa kwa sababu he was about to leave. Kila kitu ambacho Yesu alikuwa anafanya, he was mindful kwamba though he belongs to the kingdom in this world, his kingdom here on earth, lakini yeye hatakiwi kuishi ndani ya ufalme. Somebody else has to run this kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukimwangalia Yesu katika kuishi kwake hapa duniani, many of you kama mnasoma Biblia, mtajua Yesu alikuwa, he had many many roles. Bwana Yesu asifiwe. At one point he was a teacher, tulimuona, si ndio eh? Tunajua he was a teacher. Tunajua vile vile ni mponyaji, he's a doctor, si ndio eh? Yesu katika kuishi kwake hapa duniani alikaa katika nafasi tofauti tofauti. Hakuna nafasi ambayo inatuhusu sisi wanadamu kwa karibu Yesu he didn't occupy that nafasi. Tukimwangalia kama wale mwalimu alifundisha. Bwana Yesu asifiwe. I want us to just go through some of the nafasi ambazo alikalia. Bwana Yesu asifiwe. Tukimwangalia alivyokuwa hapa duniani, he was a doctor, si ndio? Kwa sababu aliponya. Alikuwa ni mwalimu, alifundisha. Alikuwa ni mume wa wajane. At one point unakumbuka kwenye story alikuwa anaenda sehemu, kuna mama kulikuwa kuna jeneza limebeba mtoto na mama akawa na huzuni, and when the Lord looked at the woman was so in pain, akasimama aka touch jeneza, yule mtoto akafanya nini? Akapata uhai.
Maana tunajua kwamba he stood as a man, as a husband, giving back the son. He gave the son to the woman. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona kwamba alisimama katika nafasi ya baba. By the time when the disciples, they didn't want him, the kids to come to him, akasema, "No, no, no, I'm also a father. Let the children come to me." Bwana Yesu asifiwe. Kwa zile nafasi zinazotuhusu, tukiangalia even Yesu, when I was reading this word, I realized kwamba even Jesus was a businessman. Kwa sababu at one point ilikuwa ni issue sasa ya doing business. Akachukua samaki, akachukua mikate, akamultiply. Bwana Yesu asifiwe. That is a mindset of a business person. Bwana Yesu asifiwe. I want us remember topic yetu ni possess your position. Lakini tunapewa somo ambalo Mungu anataka tuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba when the Lord here was on earth or in the kingdom, Bwana Yesu kwanza yeye mwenyewe alioccupy different positions. Sawa eh? Na alikuwa na wanafunzi wake. And if you look at the way he was, wanafunzi wake walikuwa wanajifunza. Wanafunzi wake hawakufanya a lot. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi alikuwa anakaa nao anafundisha. Lakini wao ndo walikuwa, yani yeye ndo alikuwa anafanya kila kitu. Kwenye kumultiply samaki alikuwa ni yeye, si ndio? Kwenye kufundisha alikuwa ni yeye. Kwenye kuponya alikuwa ni yeye. Later on tunaona aliwatuma wakafanya, lakini the majority of part alikuwa anafanya yeye mwenyewe. Manake when the Lord here was on earth, zile nafasi alikuwa anazi occupied yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunajifunza kwamba alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba I'm preparing you because I'm about to leave. Nakumbuka huyu kama anaondoka au huyu mtu tunaoelezewa hapa kama anaondoka, maana yake position yake lazima iwe fulfilled, lazima nafasi yake iwe occupied, si ndio? Sasa kama Yesu alivyokuwa hapa duniani alikuwa ni doctor, alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni kingdom financer, alikuwa ni baba, alikuwa ni mume. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaoccupy all those nafasi. As he left in the kingdom, hizo nafasi ziko open. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila nafasi, the reason why tunaenda kwa Mungu kumwomba kazi, we must understand where this thing is coming from. Lazima tujue kwamba hizo kazi zipo, si ndio? Kwa sababu wakati mwingine tunapokosaga tunadhani kwamba hamna kazi. Lakini we must understand kwamba when the Lord was on earth, he occupied those positions. He was yeye ndio alikuwa kwenye utendaji kazi. Alivyoondoka katika huu mfano anasema kwamba I left, nilivyoondoka zile nafasi zote ambazo nilikuwa nimezikalia, now they are available to be occupied. Ndio maana sasa inatupa boldness to go before him and pray. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kwenye ufalme wa mbinguni, kwenye ufalme wa Yesu kuna nafasi. That we must be assured of it. Kwamba kwenye ufalme wa mbinguni kuna nafasi. Ufalme wa Yesu una nafasi. Una nafasi ya kazi, una nafasi ya mama, una nafasi ya mke, una nafasi ya if you want to become a doctor, if you want to become a teacher. Hizo nafasi zipo kwenye ufalme wake. Jamani, a kingdom, wengi mnafahamu juzi King Charles aliapishwa. You know how the kingdom is. Kingdom must be run, lazima iwe active. Manake Yesu alivyoondoka hakutegemea kwamba ufalme ambao upo hapa duniani ufe ufalme wake, si ndio? Manake alivyoondoka alikuwa anawaza kwamba kuna nafasi ambazo naenda kuziweka available for people to occupy. Yaani watu wakae katika hizo nafasi. Sasa the reason why you are here ni kwa sababu umemwomba Mungu kazi, umemwomba Mungu ndoa, umemwomba Mungu mtoto, umekuwa ukimwomba Mungu. Lakini wengi wetu tumeomba without realizing kwamba you are asking jobs that they are inside the kingdom of God. When you go to God, ukienda kwa Yesu kumwomba kazi, you are asking nafasi ambayo unaomba nafasi iliyoko ndani ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. That is something we must understand. Ukienda kumwomba Mungu chochote kinachohusiana na nafasi, he looks inside his kingdom. Anaangalia nafasi ambazo ziko available to offer to you. Kwa usiwaze ukiwa unaenda kumwomba Mungu kazi, unawaza I'm just going to ask any job. The job that will give you, kazi ambayo atakupa, anakupa kazi ambayo iko ndani ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. That is must be very very clear. Kwa sababu mara nyingi tunakaa tunasema, mbona kuna kazi huko? Mbona Mungu anipi? Mbona wengine wanapata kazi? Mbona mimi sipati? Ninaamini leo Mungu anaenda kujibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni muhimu kufahamu hiyo kazi tunaiombea wapi.
Kama tukiomba kazi ya to work as a doctor, tunajua kwamba tunaenda hospitali, si ndio? Maanake kama unaomba kazi kwa Yesu, utaomba kazi ndani ya ufalme wake. Ufalme wake kuna nafasi zote. Kingdom has all the positions. Unataka kuwa askari, kuna nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa if you have that mindset, sawa eh? Nataka tuangalie. Kabla huyu mtu hajaondoka, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu anasema kwamba aliwaita watumishi wake. Kumbuka, he is about to leave. Na sasa hivi tunavyoongelea Yesu ameshaondoka, si ndio? Right? Kashaondoka. Lakini anatuelezea kwamba kabla hajaondoka, utaratibu wa Yesu alioufanya kabla hajaondoka, na tunapata reference kwa huyu mtu, anasema aliwaita watumishi wake. I want us to stay here a bit. Kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukienda kwa Mungu tunaomba, God, I want a job. Nataka kuwa, naomba nafasi, nataka, nimesomea ualimu, nataka kuwa mwalimu. Open for me doors niwe mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa changamoto tulionayo na tunaona ufahamu ni kwamba hiyo qualification ambayo unaenda nayo mbele za Mungu ni qualification ambayo umepata shuleni. Ni qualification ambayo umeipata nje ya ufalme wake. Kwa hiyo unapoenda kwake unatafuta kazi, when he looks at you, anakuona kweli you are qualified for the job, lakini akikuevaluate wewe nafasi ulionayo, qualification yake, akiweka kwenye job description na qualification ndani ya ufalme wake, anaona kwamba you are lacking something. Kwa sababu elimu ambayo umekuwa nayo ni elimu ambayo iko nje ya ufalme wake. Na hichi ni kitu ambacho tumekuwa nacho, tunawekeza zaidi nje ya ufalme, tunawekeza nje ya kujifunza vitu vya Mungu. Mungu ana, when it comes to a job, what is the mindset of God? We are investing so much in world education, which is good, lakini we invest so little in the Bible education. Lakini unapoenda kumwomba Mungu kazi, fahamu kwamba when he gives you a job, anaangalia ufalme wake, na kwenye ufalme wake vile vile kuna syllabus. Kwenye ufalme wake kuna syllabus, kuna neno na kuna walimu. Na hii itatusaidia sana, especially sisi wamama, kwa sababu when we think of schools, we are always thinking of our kids to go to the best schools. Lakini hatufahamu kwamba it must be parallel. As much as we want our kids to get good school education kwenye elimu ya kidunia, vile vile we must invest as much kwenye elimu ya Mungu. Kwa sababu kama utaenda kumlilia Mungu kuhusu kazi ya mtoto wako, God will evaluate you. You have invested millions and millions kwenye education ya mtoto wako ya dunia, but you want me to give this child of yours a job. When I evaluate your child, naona kabisa kwamba ana only grade 1 ambayo inaweza kumqualify kupata, hai even qualify kupata kazi kwenye ufalme wangu. You know, we should not take vitu vya kimungu for granted. Bwana Yesu asifiwe. We shouldn't. Kwa sababu kila siku tunajifunza kwamba we are first spiritual before we are physical, si ndio? Lakini sasa tumekuwa tumefanya the vice versa. We are investing more kwenye physical and less kwenye spiritual. Kwa sasa hapa ndio pale ambapo sasa naenda kujibu maswali ya why God is taking long to answer my prayer. Or why God has taken this long to answer my prayer. Kwa nini Mungu amechukua muda mrefu kujibu maombi yangu until today? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku ya leo Mungu anaenda kukupa ulichokiomba. Sawa? Lakini anataka kuelewa kwa nini imechukua muda mrefu mpaka wewe kufika siku ya leo kupata ulichokiomba. Why it has taken so long? Kwamba ulipewa prophecy 2015. It's only today that prophecy is manifesting. Why? Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa kweli napenda kufundisha. So, and I want us to understand vitu vya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo I have to teach you what God has taught me. Bwana Yesu asifiwe. Things pertaining to his kingdom. Ili basi tuwe na spidi katika hata kuomba kwetu. Bwana Yesu, tuone result kwa haraka zaidi. Tukijua why things take long, hatuta make the same mistake if you have to ask for something else. Si ndio? Si ndio? Sasa angalia Yesu, maneno ya Mungu anasema kwamba akawaita watumishi wake. So many of us we know.
Tunajua sisi ni wakina nani. You begin a prophecy, you are a doctor. Wewe ni mtumishi. Sawa? Umepewa prophecy kwamba Mungu atakupa kazi. Lakini ukiangalia from the time he called his servant until they become a servant, it was a process. Manake the time you pray, muda unaoomba, or the day that you took time to pray kuhusu kazi, from the time you pray kuhusu kazi to receiving a job is a process. Kwa sababu changamoto iliyopo kwamba Mungu anavyotuangalia sio kwamba hataki kutupa kazi, lakini based on the condition, the requirement za kazi ndani ya ufalme wake, we are not qualified. We are not qualified. Ndio maana it's one thing to be called a minister, it's another thing to really become a minister. Kwenye ufalme it's one thing to be a teacher and it's another thing to qualify to become a teacher. Kwa sababu Mungu akiangalia nafasi zilizoko kwenye ufalme wake, he is very mindful of the spiritual aspect of a person. Akiwa anataka kukupa kazi ya walimu, anajua kwamba kama unaenda kukalia nafasi ya walimu ndani ya ufalme wangu, kuna vitu lazima uvifahamu. You must be mindful of the mind of a person. You must be aware kwamba watu unaowafundisha wana stronghold, wana foundation ambazo zimebanwa na mizimu, mizimu imeshika ufahamu wao. Kwa unavyoanza, unavyoomba kazi kwangu, you must be aware kwamba when you come to me, I have to train you, I have to tell you kwamba hao unaenda kuwafundisha wakiwa slow, you must understand kuna misingi ya kwao ambayo imeshika ufahamu wao. In a way that you be mindful of students ambao they are slow and students ambao wako fast pace, si ndio? Kwa sababu ukiwa na hiyo background ambayo tunapewa na Mungu, utajua namna ya kudeal na wanafunzi tofauti tofauti. Ukitambua kwamba mwanafunzi unayedili naye ni mwanafunzi anatoka kwenye familia ya poverty sana, in such a way kwamba akija shuleni tayari ana issues za insecurity. Kwa hiyo inabidi sasa, by the time you are asking God for a job of a teacher, he has also to take you through a process of you yourself becoming insecure. Because if you yourself, you don't know what insecurity is, how can you help a person who is insecure? Kwenye kikawaida kidunia, tunaendaga tu, yani, tunaenda, tunafanya kazi, tunatoka, it's all well. But God, when it comes to nafasi kwenye kingdom, he's mindful of a person. He's mindful of a person. He thinks of a person unamhudumia. Katika nafasi, he knows that you are called to serve. Maanake ukiwa unakaa katika nafasi, anataka ukikaa kama yeye alivyokaa katika nafasi akaonyesha upendo. Maanake kabla hajakupa nafasi lazima uende through the learning of upendo. Lazima. Kwa sababu what will make you different from others? Unajua hii process ya kujibu maombi, it's a process of transformation, kwa sababu lazima atutransform tutoke from the mindset of everybody else, kwamba nipate kazi niwe na maisha yangu, kuwa mindful kwamba nikikaa katika nafasi ambayo Mungu amenipa nitakaa vile vile kumtumikia. Sasa wengi wetu tumekuja kuuliza God, why has it taken long? Kwa nini imechukua mimi muda mrefu? Inanichukua mimi muda mrefu kupata kazi. Kwa nini imenichukua mimi muda mrefu kuingia kwenye ndoa? Kwa nini imenichukua mimi muda mrefu kupata watoto? Lakini you must be aware kwamba lazima kuwa kuna transformation na take place hapa katikati. Unamwomba Mungu mtoto, lakini Mungu akiangalia misingi ya kwenu unapotoka ni misingi ambayo ilikuwa ina sacrifice watoto every year, every year, everywhere in the past. And then you are going to ask God for a child. Akikuangalia, anaangalia kwamba this woman, she's asking for a child. He sees that kwamba yes, you are at the age of childbirthing. Sawa? Eh? Lakini akiangalia, yeye he's not disturbed with the age. He's disturbed with ufahamu wako. Are you matured? Sasa maturity ya Mungu sio maturity ya age physically. Ndio maana he didn't bother God. God was like, Sarah, how old are you? 75. Okay. Let's keep learning, keep learning. Kwa sababu we have to be mindful of where we are coming from.
Tunavyoenda kumwomba Mungu vitu, sio tu he's mindful of who we are serving, but also he's mindful of where we are coming from. Ndio maana sasa kwa watu wengine imechukua muda mrefu kuona matokeo katika nafasi ambazo wamekuwa wakimwomba Mungu, kwa sababu Mungu akiangalia misingi ya kwao haiwaruhusu wao kupossess what they're supposed to possess. Hawaruhusiwi kufanya kazi. Wakikuangalia wanasema kwamba all your life wazazi wako wote hakuna aliyeajiriwa hata mmoja. Misingi. Sasa hivi ni vitu ambavyo lazima tuvielewe kwamba katika nafasi ambazo ziko kwenye ufalme wa Mungu kuzipokea, there's a process that we have to go through. Na mimi napenda sana wapenda tu aware. Mimi naamini qualification kubwa sana ambayo Mungu anaangalia vile vile kutupa tunachotaka. Lazima tukae vile vile tujifunze sana kuhusu matunda ya Roho Mtakatifu. Sana. Sana. Tusomee Wagalatia. Sababu inabidi sasa Wagalatia 5:22-23. Why? Kwa nini imechukua muda mrefu mimi kupata kazi? Kwa nini imechukua mimi muda mrefu Mungu kupata mtoto? Kwa nini Mungu imechukua mimi muda mrefu? Why? Hebu tusome.
Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22 mpaka wa 23. Neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu,
Bwana Yesu asifiwe.
upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba kila mtu aandike Wagalatia 5:22 mpaka 23. I believe these are the core values ambazo Bwana Yesu anataka tuwe nazo hata katika nafasi ambazo tutaenda kukalia. Na most of you, it has taken you this long kwa sababu ilibidi mpite through the process of learning. Jamani, hakuna mtu amezaliwa anajua upendo. Ask a child ambao anakuwa. Kuna vitu akina Craig wanafanya wanasema he, in Jesus name. Yaani kuna namna ambavyo huelewi. Bwana Yesu asifiwe. Maanake everything we must learn. Hakuna kitu ambacho kinakuja automatic. Tunajua tulipotoka. Tunajua misingi tuliotoka. Kwa when we come to God and ask for any position, lazima kwanza tuevaluate vile vile katika hizi core values ya matunda ya Roho. Je, huyu anataka hii position, is she aware kwamba anaenda kuwa doctor and she's dealing with different patients? Wengine wana kauli mbaya. Does she know uvumilivu? Kama hana issue uvumilivu, inabidi sasa apitie the process of learning uvumilivu. Na I'm telling you, shule ya Mungu is a most difficult school. It's the most difficult school. Kwa sababu it's very practical. Very practical. Wengi wenu mmekuwa na maumivu makali sana through the process, rejection, maumivu, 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 maumivu. Eh? Lakini huo ndio uhalisia wa training ya Mungu. His training involves practicality. He's very practical. Bwana Yesu asifiwe. He's very practical. Katika nafasi yoyote ambayo ina influence, lazima upite through a process kisawa sawa kama yeye, kwamba he is mindful kwamba he wants his kingdom to progress. Lazima mtu yoyote ambaye anaenda kukaa katika ile ufalme amtrain vya kutosha ili akikaa katika ile nafasi amsimdisappoint. That's why it takes long. He's very patient. He's been very patient with you. Lakini he's patient because he is mindful. Lakini sasa changamoto nyingi imekutokea kwamba watu hawajui kwamba hii process is involving time. Unaomba Mungu kazi, unaomba Mungu ndoa, Mungu anataka upite through the process of training. Umeanza miezi 6, umeanza kumziria Mungu. How is he going to give you that ndoa? Atakupaje hiyo ndoa? Ukiangalia katika shule ya Mungu kuna many dropouts.
Kuna many dropouts ambao wameamua kutoka wakaenda kutafuta msaada sehemu nyingine. Wakasema vya Mungu vinachelewa bwana, sisi tunaenda kwa waganga. Vya Mungu vinachelewa bwana, sisi tunaenda kuconsult mizimu. Kwa sababu mizimu, he doesn't care, mizimu haijali. The devil will give you. Lakini cha moto utakiona. Shetani anakupa. Lakini katika kukupa, you know the only thing that will manifest is death mwisho wa siku. Lakini when the Lord wants to give you something, he anaangalia the bigger picture. Sio tu kwako, hata kwa wale ambao you are going to save. And then ana take through a training. Na hiyo training inategemea na mtu, na huyo mtu anakuwa tayari kumpa Mungu muda gani kupitia hiyo training. It's your availability. And I'm talking to those who today are going to receive nafasi zao, lakini najua kuna wengi wanasikiliza wako kwenye training and they are wondering why God is it taking so long. It's taking long kwa sababu Mungu anaangalia where you are coming from. He's looking at the people you're going to save. He keeps telling you, you need to keep training. Umeniomba kuwa manager. You need to keep training. This is leadership nafasi. Lazima ukae kwenye training. Kwenye ufalme wangu lazima ujifunze uvumilivu. Lazima ujifunze namna ya kuwa na self control. There are many different things. Huwezi kumwomba Mungu nafasi ya manager afu umelala. Kila siku akikuangalia wewe unaamka saa. God, I'm going to have my Bible study every day at 5. Ikifika 5 alarm ikilia, hey, Bwana Yesu 5. Just 15 more minutes. Dakika 15. Unaona? Nasema huyu bado anatakiwa kupikwa. Huyu bado anatakiwa kupikwa. It's very good. Unajua hivi vitu vina tu comfort in such a kwamba tunajua kwa nini vitu vinachukua muda mrefu. Inachukua muda mrefu. Unajua ukiwa na miaka 35, sawa eh? And you feel like you are qualified to get married. Sawa eh? Lakini Mungu akikuangalia the education you have ya marriage ni education kwenye ufalme wake ya grade 2. Sasa hapo anaanza kuwaza kwamba I have to take this girl through a process, kwa sababu yeye anajiona she's 35, but in reality kwenye ulimwengu wa roho with what she has it's very little. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It is one thing to say I want a position, but to possess a position it needs maturity, it needs education. Yani lazima Mungu akutrain. Alisema akawaita watumishi wake mpaka walipofika kwa watumishi wake, just know that kuna transformation was taking place. Kuna transformation was taking place. Mimi naamini unavyonisikiliza hapa kuna transformation ime take place. Ndio maana Mungu anataka kukabidhi haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anataka kujibu swali, why it has been taking so long? Kwa sababu ukijua utamfundisha mwenzako. It's not like God is unfair. Me, I remember the time when I was looking for a job. Because I also had to learn. I was looking for a job. When I was doing my undergraduate, kwa mimi kupata kazi ilikuwa ni rahisi. I had a tutoring job. Professor, when he had some projects, alikuwa ananiita nafanya naye. Kwa hiyo I'm coming from a foundation kwamba kupata ilikuwa ni kirahisi. Sawa, niko undergraduate na hela. Okay? Bwana nilivyoenda kwenye postgraduate. So I got a scholarship, nikawa nafanya kazi shuleni based on the scholarship alinipa kazi ya kufanya. Sasa baada ya kumaliza my postgraduate, kwanza wakati tunafanya our postgraduate, kuna wenzangu, unajua kuna time when the companies they come and recruit. Nilipokuwa the company ilikuwa inakuja ina recruit students who are still in school, wanaenda kufanya internship. Mimi naenda nafanya presentation, mwana anakuja, hola, sikupata. Nikaanza kujievaluate. How come? How come mimi hapa na I'm doing well? Mbona mimi hapa naona natakiwa na vile nipate internship? Kwa nini hawa kampuni zote hizi hazijanichagua? Kumbuka wakati nilipokuwa undergraduate, there are people who are asking themselves the same question. Why, how come I'm also not getting these jobs? Kwa mimi natoka huko tayari kichwa changu ni kikubwa. Ninajua kwamba mimi hapa kupata kazi I can get the job easily. Now walk out with that mentality. Mpaka namaliza my postgraduate sina kazi, my scholarship is coming to an end.
Na niko mbali, sina shangazi, sina mjomba, sina auntie, sina mtu yoyote nilipo. Nina apply kazi, nime apply kila ninavyoweza ku apply kokote ninapojua na apply. Nothing. Nikaanza kufunga. Si unajua wapendwa, tunafunga. Yaani sasa ikabidi sasa slowly God was, kumbuka sasa, though I'm applying, I'm still mindful of God, kwamba God, I'm believing that you are giving me a job, kwa sababu si ulikuwa unanipaga. Kwa hiyo naenda na ile mentality kwamba God will give me. Kwa hata mambo yangu they were not that serious kivile, kwamba God, I'm believing kwamba my qualifications as I've seen will give me a job. I'm doing good. Kwa sasa wakati natafuta kazi sipati, nianza kufunga. Omba, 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 God, look, my scholarship is ending. I'm presenting my cases before me. Neno la Mungu linasema njoo tusemezane. So I went before him and I presented my case before him. Lord, look, in an undergraduate, this GPA. In a postgraduate, this GPA. God, I need a job. You know, there's nothing else that is left for me to do except work. Si ndio? Yaani kwa mimi I was like, I'm done with my postgraduate. The next thing I know is to work. Kwa mimi sioni kwa nini Mungu hanipi kazi. Some of you have been wondering the same thing. I feel like, God, I'm qualified to become a wife. Why are you not giving that husband? Bwana asifiwe. So I had to go through that, asking God, praying, presenting my certificates, not my certificates before him. I'm telling you, nilimaliza, we finished our exam November, December, napiga miguu tu, internet, tafuta kazi. December ikaisha, no job, no interview. Hapo nimetoka shule. Saving now inaanza kupungua, lazima nile. Then I went January. Bado na apply kazi. Napata interview moja. Yaani una apply kazi karibia 20, lakini interview unazopata 3, 4. Na sio kwamba wanakuita tena the second round, no. Then I had to continue to go before God. Sasa during that process, later on I realized it took me a long time kwa sababu mpaka napata kazi naingia kazini it was around May. Bwana asifiwe. Remember from December to what? When the time I sat and I was given the job, it was from December to May nilipossess nafasi. May. Wenzangu walikuwa tayari Ernst and Young. Mimi nakwambia niko pale na search for job. But then during the time when I was seeking the Lord and asking what is happening, the Lord brought me to a place where I came to realize that when I come to ask things from Him, my qualification won't give me a job. So what I did, nilienda mbele za Mungu with that realization. Mpaka nimefikia hapo, ujue kichwa changu kilikuwa kidogo. So kwa sababu he had to change me, he had to transform me, he had to remove that thing of working, believing kwamba mimi hapa nastahili kila kupata kazi, ni haki, you know? We work with that mentality kwamba, you know what, I can just get a job anyhow, anyway. No, because I went to him to ask for a job. He is mindful that nafasi atakayonipa kwenye ufalme wake, anajua ni watu gani ambao natakiwa nikaenda kuwatumikia. Kwa sasa ilibidi ani reduce. I'm telling to be reduced from December to May. You see the process? But I had to come to a place where God told me, see, this way is not the right way. This qualification of yours, they won't give you a job. You're not humble. You're not. Na katika nafasi ambayo nataka kwenda kukuweka, it needs a person who is humble. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu of who I was going to save, it is one thing to save the government that I was serving. Lakini kulikuwa kuna watu kwenye ile kampuni. God is mindful of people. Nadhani nitoe mfano mmoja, nilivyoingia kazini bwana. Kumbuka nimepata kazi Mei, right? Nikawa nimeingia kazini, kumbuka nimesota. Nimeingia kazini, nimepewa nafasi. Nikakutana na dada mmoja. Jamani, tulikuwa tunapishana kila wakati, kila wakati. Yani, you know we are supposed to work as a team. Hakuna teamwork. Unajua kipindi cha evaluation, your boss is calling you. Yeah, you know, I know you're coming from school, but you know, you need to know how to work together. You know, that's so embarrassing. So I had to Go back and God say, you know, Sia, you did well that you realize that you need to be humble. But lakini wakati nipo kazi kuna namna ambavyo uliacha ile humility nje. That humility was for you to sit in that position, kwa sababu mtu ambaye unaenda kudeny is that person. Kuna dada alikuwa kwenye ile nafasi, God needed me to minister to her. So I had to sit in that nafasi to realize kwamba I'm not there to save the government. As the government they hired me, but that nafasi nimepewa na Mungu na to save him. So my ears and my eyes and my heart had to be awakened to him. God, what are you saying? Hapa ni pale ambapo kwetu tunafeli. Hapa ni why it has taken so long. Kwa sababu from the time you receive a prophecy to the manifestation of prophecy, lazima huwa kuna process. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmenielewa? It's very important kwamba nimekaa katika mstari muda mrefu kwa sababu watu wengi hawataki kupitia the process of transformation. Na mimi sasa kama wanawake lazima tuvutane. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuvutane. Mimi hapa nafahamu what God required of me. Siwezi kukaa hapa nikakupetipeti na kudanganya. Siwezi kukaa hapa kukubrush brush kwamba you know the things of God, they are easy. They require a process. Kwa sababu akikuangalia, he knows kwamba toka umezaliwa haujapitia training yoyote ya kiroho ya kukufundisha namna ya kubehave, namna ya kupresent yourself. So he needs to take you through a process. Wazazi wako wasipofanya, Yesu atafanya. It's like that. Ndio maana sasa the last days akasema kwamba I'll pour out my spirit. He will teach you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. This will help us kuwasaidia hata watoto wetu wasichukue muda mrefu kupata kazi, wasichukue muda mrefu kupata kuingia kwenye ndoa. Kwa sababu anaita watumwa wake, anataka kuwakabidhi something. But anawakabidhi wakina nani? Wafanya, I like the other version says anawakabidhi watumishi. Servants. They had to be qualified to be servants. Kumbuka huyu anaowapa hizo nafasi, he is not there. Kwa hawezi kumpa mtu yoyote tu hiyo nafasi. They have to become servant, lakini they have to become his servant. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti. There's a difference between a servant, kuwa mtumishi na kuwa mtumishi wake. To become his servant, lazima ukubali kwenda through the process of transformation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu it's one thing, kuna watu ni watumishi lakini watumishi wa madhabahu za kwao. Kuwa mtumishi wa Mungu lazima you go through the process where to transform kuwa mtumishi wake. Kwa lazima tulipe gharama. Na gharama zinatoka, kila mtu ni tofauti. I have to stay in this point for a long time. Kila mtu ni tofauti. Muda ambao unachukua mimi, unaochukua wewe ni tofauti. Leo tumekutana wote hapa kwa sababu by the grace of God, I believe kwamba muda wetu wote ulikuwa the same. Lakini kuna wengine hawapo kupokea nafasi, kumiliki hizo nafasi kwa sababu bado wako kwenye training. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmenielewa? Hapo tumekaa sawa. Tuendelee. Na Mungu anasema kwamba kama mtu mmoja aliyetaka kusafiri ng'ambo, akawaita watumishi wake akawakabidhi mali zake, akakabidhi mali zake. Maana yake sasa when he was leaving alikuwa anataka kuwakabidhi, right? Tusome mstari wa 15. Kabla hujaenda kwenye mstari wa 15. Kipengele kingine I believe it's very very important kwa kila mtu ambaye ana seek any position kwenye ufalme wa Mungu kujua namna ya kuvaa silaha za kiroho. That is very important. Waefeso 6 kuanzia mlango wa 10. Neno la Mungu linasema lazima tuvae silaha. Hakuna nafasi ambayo Mungu atakupa itakuwa haina opposition. Ni uongo. Waefeso 6:10. Usisome. Ukasome mstari wa 10 mpaka 18. Kwa sababu kiuhalisia Kuna watu hawajapata nafasi ya kumiliki nafasi zao mpaka leo kwa sababu Mungu akiangalia kwenye ulimwengu wa roho wao ni makuhani. Lakini kuna eneo moja, maeneo mengine wamefanya vizuri, lakini kuna eneo moja, eneo la kuvaa silaha za kiroho. Unajua wapendwa wengi tunapenda kuomba, lakini hatukae kujua what it means to put on the full armor of God. Hatujui. Na hatujui kwa sababu hatutaki kuja kanisani kujifunza. Hatutaki kufungua neno kujifunza. Sasa unaitwa kuwa nafasi ya ukuhani, and this is very serious. Kuna watu ambao wana nafasi za ukuhani, wanajua wameitwa kuwa na familia, hawajazivisha, they have not wear the full armor of God. They have begun to do the intercession. Wamekuwa katika eneo la kwanza kutumikia, wamejua kwamba sisi wamepewa prophecy, mimi ni mtumishi kwenye familia, ni kuhani. Lakini hawajakaa kupata training ya ukuhani na kuvaa silaha za kiroho. Ndio maana sasa every time when they are interceding for others, they get attacked. How is it kwamba unamwombea mtu uponyaji afu you end up being sick? You know God is very fair and merciful. He's loving kwa sababu hawezi kukuruhusu ukae kwenye nafasi akiona kwamba huna ulinzi. Ndio maana lazima tupite through the process where he qualifies us. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima. Lakini sasa tukiendelea kusoma Mathayo 15, 25, 15.
Neno la Mungu linasema, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani wote tumeelewa eneo la nafasi, kwamba kwenye ufalme kwenye nafasi, kuqualify kwenye nafasi you must go through the process of training. Tumeelewana? Sasa twende kwenye nafasi ya kumiliki, kwa sababu kama anawapa maana yake anaenda kuwamilikisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia hii story imefundishwa tofauti tofauti. So when I was asking the Lord how he wants me to go about this, this is the revelation that he gave me. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia neno la Mungu linasema kwamba akawapa. Nisome tena sia.
Mathayo 25:15. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri.
Okay. Wengi wetu ambao tumejifunza hii story ya talanta, tunajua talanta it's money, si ndio eh? Talanta ni hela, talanta labda ni vipaji. So when I was asking God, kwa watu ambao wanaenda kumiliki nafasi zao, talanta ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukisoma hii story, watu wanaopewa talanta ni wafanyakazi, sio watoto, sio disciples, sio wanafunzi, sio watoto. If you read the Bible, kipindi wana wa Israel kabla hawajaingia nchi kupossess their land, kwa sababu kumbuka tunaenda kupossess nafasi zetu. Kabla wana wa Israel hawajapossess their land, hawajapossess ile nchi inayotoa asali na milk and honey and milk. Neno la Mungu linasema kwamba walikuwa wanapokea mana. In the morning there was manna, si ndio eh? Kwa maana yake when I was talking to God, God told me that watoto ndio wanaopokea mana. Bwana Yesu asifiwe. Mana is for children. Mana is for disciples. Wale ambao sasa wao kazi yao ni kupewa. They don't work. Kupewa, kupewa, kupewa. Lakini wale ambao wanatakiwa kumilikishwa, neno la Mungu linasema wana wa Israeli walipofika kwenye nchi, kwenye kupossess, mana stopped. It's time to work. Free things have ended. Jamani wapendwa, Bwana Yesu amenituma kukuambia kwamba muda wa kupokea free thing has ended. Kwa sababu unataka kumiliki nafasi na kumiliki talanta. What is talanta? Ni nafasi ya utendaji kazi. Yaani andika kabisa talanta kwa mimi ambaye naenda kumiliki nafasi. Talanta means nafasi ya utendaji kazi. Hakuna free things. Lazima uingie kwenye nafasi ukafanye kazi. Kama unataka hela unafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Wana wa Israeli when they were about to possess the land, walivyofika mana ilikata. Manake Mungu anaambia kwamba ndugu yangu, wakati wa now you are no longer students, now you are no longer babies, now it is time for you to work. Kwa sababu nafasi ya kumiliki, if you are going to miliki nafasi, ni nafasi ambayo ni kubwa. You are umiliki manake you are in charge, si ndio? Sasa in charge huwezi kumwacha mtoto awe in charge. Hata wanafunzi wa Yesu, it is only when he left, alivyoondoka. The Bible says when he left, he gave them some to become apostles, some to become teachers. Manake as long as he was with them, walikuwa hawamiliki nafasi. Ndio maana alikuwa anawapa, anawalisha, wanaondoka, wanarudi, bado they were still students. Sasa wengi wetu tumekuwa tukidhani kwamba tumesha qualified then, kwa sababu tulikuwa tunaona kwamba mbona kama vile tunapata kazi leo, mbona nimepata contract ya miezi 6, baada ya miezi 6 nimekaa karibia miezi 6 mingine sina kazi. You are just a disciple. Your internship, ulikuwa kwenye internship. Because as far God when he was evaluating you, alikuwa anaona bado hauko kwenye nafasi ya kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii tunataka kumiliki. Sasa miliki, neno la Mungu linasema aliwapa talanta kadri ya uwezo wao. Na uwezo ulikuwa determined kwenye training. Training ndio ilimqualify mtu kupokea talanta ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Training ndio ilikuwa mqualify mtu kupokea talanta ngapi? Na what surprises me ni kwamba ukiangalia tunaona kuna mmoja alipata talanta 5, hakuna 4, hakuna 3, kuna mwingine akapokea 2, mwingine akapokea 1. Sasa it's very interesting to observe kwamba God is not hafanyi vitu, hakuna issue ya favoritism kwa Mungu. When he observed like there was no one who qualified kupata talanta 3, he didn't give. Alivyoangalia watumishi wake wote, kwa sababu talanta utapewa leo, uliomba, umeomba kazi. Wengine unajua, it depends on what you have prayed for. God will give you sawa sana ulichokiomba, kwa sababu ulichokiomba kilikupeleka through training. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wengine wameomba vitu zaidi ya viwili. Kuna wengine wameomba ndoa, kuna wengine wameomba biashara. Right? Sasa nataka nikupe example kwa sababu unajua lazima tuone mfano wa talanta ukoje. When we think of Jesus, kumbuka nilisema kwamba Yesu alikuwa amekalia nafasi zote when he was on earth. He worked in almost all nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiwaza yule mtu ambaye alikuwa anaomba, Bwana Yesu asifiwe, na wewe ambaye umeomba. Neno la Mungu linaambia kwamba kuna yule aliyeomba nafasi 5. Sawa? Yule aliyequalify kwa nafasi 5. Sasa ni wewe mwanamke, sawa eh? God knows what you have been praying for, but I believe kwamba hapa kuna majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameenda kumwomba Mungu, wakati wa kuomba kwake she went through a process. Bwana Yesu asifiwe. Alikubali kulipia gharama kwenda training. Alimwomba Mungu, Mungu mimi nataka kuingia kwenye ndoa. Kwa aliomba nafasi ya nini? Kuwa mke. Kuwa mke ni nafasi jamani. Tukubaliane hicho kitu. Kwenye ufalme nafasi ni kunakaa kutumika. Na maybe just stay there a bit. Unajua tumekuwa tupate mafundisho sahihi. Tumewaza tu kwamba God, I want to enter into marriage kwa sababu nimefika umri wa kuolewa, nataka kuwa na watoto. But as a woman you must understand kwamba wewe mwanamke you are called to be a helper. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe vile vile Mungu kama alivyokuumba wewe amekupa uwe na nini? Uwe na vision. Sawa eh? Ya maisha yako, who you are. Nafasi ambayo unataka umtumikie. Lakini marriage for you is a purpose of God, kwa sababu wanawake sisi we are part of the bigger picture. Sisi ni part of Adam. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke leo huwezi kuniambia kwamba unless God has chosen you to be single, you must get married. Unless God has specifically said kwamba you must be single, you must get married, kwa sababu you are part of the vision of mwanaume.
Mwanaume has the bigger vision. I'm telling you, ukisema kwa sababu I have a car, I'm all set, I'm telling you, utaishia na hiyo car. Kwa sababu wewe ni sehemu ya ubavu. Kwa the bigger vision is with the man. Kwa hiyo sasa changamoto iliyopo sasa, watu wanaingia kwenye ndoa, they have their own mindset kwamba mimi hapa I know who I am. I just want to get married to any successful man. Wakati Mungu in your singleness, what is expecting you to discover the vision that he has placed inside of you, who you are. Ili mwanaume ambao unaenda kuolewa naye, ujue na yeye vile vile he is the bigger part of the vision. Mkiwa mna connect ni kama puzzle mbili zinakuja pamoja. Lakini sasa changamoto imekuwa kwamba wanawake wanaingia kwenye ndoa, they have their own vision. Wanaume they have their own vision. Wanakaa, mwanamke kwanza ni kama vile wengine wanaingia, sijui unajua viatu ni vyote vyeusi. Kuna wengine wanaingia kwenye ndoa yeye ni cheusi, mwingine ni nyeupe. It won't work. And if God has given you the grace to know your vision, to know it well, kazi ya mwanamke vivyo ni kumsaidia mume wake katika ile vision ambayo Mungu amempa. You are a helper. You need to help your husband kwenye vision. He must also himself know the vision that God has given him. Encourage him. Help him also to know the vision that he has. Ili pamoja mnakuwa kitu kimoja. You serve one vision. Hatakuta kuwa na misunderstanding. The reason why you are experiencing misunderstanding in your marriage, kwa sababu mpaka sasa hivi there are two visionaries in the house. You're not in agreement. You're not one. The purpose of marriage is to become one. One in raising children, one in saving, one in investment, one in serving God. Why is it when you tell your husband that you want to take money for the church, anakuja juu, hataki utoe hela kumtolea Bwana? What is happening there? Maanake kuna kitu hakiko sawa. Bado hamjafika kwenye ile point ya oneness. Sasa ukiamini kwamba the vision that you have, it's great, it will be greater when you get married to your husband, the right man, ambaye mwenyewe vile anaelewa vision ambayo Mungu amempa. Together you become greater. Lakini ukitaka kwenda wewe mwenyewe mwenyewe mwenyewe, I'm telling you, hautakuwa katika ule ukubwa ambao Mungu anakukusudia, kwa sababu the man has the greater part of the vision. This you must understand, women. Whether you are married or you have to be married, lazima uelewe kwamba we are to serve the we are the vision, waume zetu ni vision, lakini kumbuka the vision must come together. We must serve one vision. Lazima vision iungane iwe kitu kimoja. Lazima tuangalie wote picha moja. Kama tunakubali kwamba hii huduma itahusika kutoa mapepo tu, tuwe kitu kimoja kwamba tunakubaliana wote through the revelation ambayo Mungu amekupa ndani yako, you as a woman and him as a man, you come in agreement. Kwa hiyo tutoke kwenye ile mentality kuamini kwamba sisi wanawake kwa sababu tuna kazi, kwa sababu tuna uwezo wa kununua gari, kwa sababu tuna uwezo wa kupangisha nyumba nzuri. Hiyo my friend, it will only put a limitation if you work with that mindset. If you work with the mindset kwamba what can a man give to you, he's the bigger one. Sasa ndio maana sasa ilibidi sasa tupitie sehemu ya kuwa humbled. Bwana Yesu asifiwe. A man is not a failure kwa sababu your job is to help him. If he's a failure, it's your failure. Kwa sababu sisi nafasi zetu lazima tufanye nini? To help. Sasa kama umepita training ya Yesu, amesha kushape, amesha kutransform, you know also how to help your husband. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wamekuwa wakimsihi Mungu kuhusu nafasi ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi yao, and they went through a process ambao sasa wameenda zaidi ya kujifunza vitu tunavyojifunza kwenye kitchen party. Bwana Yesu asifiwe. If mpaka sasa hivi wewe kwenye ndoa yako, the person who is influencing your marriage is your sister, is your aunt, is your mother, is your mother-in-law, you are not owning hiyo ndoa. Kwa sababu kumiliki, you are influencing, you are the decision maker. Kama decision ya kwenye ndoa yako ni mtu mwingine anakusaidia to make, you are not, haumiliki hiyo ndoa bado. Kama kwenye nafasi ya kazi ulionao, you yourself, you are not there to make decision. Lazima umuulize mtu wa pembeni yako how to do work. You don't own that position. Kama una kampuni, you can't manage yourself, you need somebody else wa nje kukusaidia to run kampuni yako, bado humiliki. Kwa sababu when you umiliki ni ownership, eh? Bwana Yesu asifiwe. It's taking ownership. Kwa Kuna watu wameomba Mungu wanataka kuingia kwenye ndoa. Mungu anasema okay, this is ni nafasi. Ndoa ni nafasi. Kwamba as you go there, kumbuka you're going to get married. That man, he also has the bigger part of the vision. I want you to go and serve that vision together. Bwana Yesu asifiwe. He wants you to go and serve that vision together. As you're going here, remember you're going to work. Kwa katika nafasi ya mke, he's expecting you, the person who's supposed to be guiding you is the Holy Spirit. Na neno lake. Na watumishi ambao they are qualified to guide you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hii nafasi ni nafasi ambayo inahitaji maturity. It's not for babies. Bwana Yesu asifiwe. Then kuna watu wameomba Mungu uzao. Maanake they want kukaa katika nafasi ya mama. Sasa nafasi ya mama it's huge. Kwa sababu hapa tayari you are asking God, you want to be responsible for somebody else. Sasa anakumesha vile vile katika nafasi yako, have you served well? Okay. Ukapita training ya mama. Mama, nafasi yako lazima uwe na uwezo wa kumcover mtoto. No, ziache hivyo. Kumbuka huyu ni mtu ambaye anataka talanta 5. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameomba Mungu zaidi ya nafasi moja, si ndio? Kwa hiyo sasa huyu ndio amepata talanta yake moja, mke, right? Haya, akawa amemwomba vile vile Mungu kuwa anataka uzao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu wa talanta 5 akapata vile vile majibu yake ya uzao. Manake alikubali kwenda through the process ya kuwa transformed kuwa mama. Manake lazima Mungu aliweza kumwonyesha changamoto zilizoko kwenu ambazo zinahusiana na uzao. What it means to behave as a mom. What you're supposed to teach your children. How you're supposed to cover your children. It is a very bad thing. Kama mwanamke ufahamu au mama ufahamu kwamba you are a coverage to your children. You are the one who's supposed to cover your children. Leo hii watoto wengi wanapata attack za kiroho. Spirit zinakuja kwao kwa sababu kuna namna ambavyo the mother they're not covering the kids. Spirit zinashuka. Hey mom, you're supposed to cover your children. Kama umefocus kuwafunika na mablangeti, haujui namna ya kuwafunika kiroho, it's a problem. Kwa hiyo lazima Mungu akupitishe shule ya namna ya kuwafunika watoto kiroho. Hivi Bwana Yesu asifiwe, mnanisikia? Ehe. Tusiache kusema baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe is a very good prayer. But if you know kwamba you are dealing with witchcraft, ambao wanakuja usiku kuchukua watoto wako na kuwafanyisha kazi, you won't be praying baba yetu uliye mbinguni tu. Hautakuwa unaomba maombi ya baba yetu mbinguni tu. Hautaomba maombi ya dakika 2. If you know that your child, mnajua misingi ya kwenu na uchawi. Hautakaa unaomba maombi mafupi. Kwa sababu kumbuka, as your baby is sleeping, hana ufahamu, lakini ulimwengu wa roho they don't care. Shetani tofauti, yeye anatumikisha mtu yoyote. Kwa at night when you are busy snoring, your child has been taken, anaenda kutumikishwa huko. A mom, you have understand this is a very serious nafasi, very serious one. It's a very serious one. In such a way kwamba kuna malango tayari yako wazi. Yako wazi ambao kila mwezi mwanamke she's pregnant, lakini kila mwezi lazima apitie through miscarriage. Unajua anapata uzao lazima miscarriage. Yani kuna namna ambavyo kuna malango ya abortion. You know, this is a very very serious things, eh? Kwa wakati unamwomba Mungu hivi vitu, you have to be mindful of what you are asking for or what is he looking at. Kwa sababu akiwaza anawaza kwamba anakupa mtoto misingi ya kwenu ilivyo. Je, jana tumeona kwamba mtumishi anamwombea mama mjamzito hapa, wanasema kwamba huyu mtoto ni nani? Ni mganga. Si ndio? Tuliona jana. Maanake tayari, imagine the baby is in the womb, but tayari wameshampa nafasi kwamba huyu ni mganga. Sasa huyu aliyopata talanta 5 amekaa, na yule anaenda kupokea talanta 5 amekaa katika nafasi ya mke akaelewa what it means. Akakaa katika nafasi ya mama akaelewa what it means. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwangalia aliyopata talanta ngapi? 5. Huyu akamwambia Mungu, mimi natambua kwamba mimi ni mtumishi. Mimi ni nani? Ni mtumishi. Bwana Yesu akasema very well. Unataka kunitumikia, lakini where you are coming from? Nyie kwenu ni waganga wa asili hasa, wale waliokuwa wakikaa mvua wanaweza kuleta mvua inyeshe, mvua isinyeshe. Huko ndo unapotoka.
Sasa kwa sababu hiyo hawezi tu kukupa nafasi ya utumishi kukaa umtumikie kama kwanza wewe mwenyewe hujaelewa where you are coming from. Na uwe transform, uwe equipped. Kwa sababu I'm telling you, kama kwenye nafasi ya uganga kwenu, nafasi ya uchawi ilikuwa ni ile nafasi ya dimension ya juu kabisa, just know kwamba sio kirahisi wao kukuachia kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ilibidi sasa lazima upite shule, ufundishwe. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima ufundishe kupita through matunda ya Roho Mtakatifu, upite through putting on the full armor. And then when the Lord saw that mtumishi wangu amequalify, akampa talanta ya tatu. Nakumbuka katika history tunajua kwamba alipewa talanta tano wa kwanza. Manake kulikuwa hakuna wa kupokea tatu. I'm sure kuna mtu alikuwa anaomba nafasi tatu. Bwana Yesu alipomwangalia akaona kwa kweli hata ziweza kuzihandle, ilibidi kwanza zibaki naye kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya hapo kuna wengine, kwa sababu kumbuka hii nafasi ya utumishi sio nafasi tu ya utumishi ya madhabahuni. Hii nafasi ya utumishi everybody nyewe ni kuhani kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kuhani kwenu. Kwa hii nafasi ya utumishi whether you like it or not inakuhusu. Na lazima ujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeshasema ukijifunza madhabahu za kwenu na ulipotoka na changamoto zenu, maombi yenu yatakuwa ni maombi ambayo kweli yanajua mnachokiomba. Then mkitoka hapa, unajua sasa wewe ni mfanyabiashara, mfanya kazi, unataka Bwana akupe kazi, akupindikishe biashara. Wakati unamwomba, he had to take you through a process. Bwana Yesu asifiwe. Ya what it means to become a businesswoman in his kingdom. Because he's mindful of the quality of what you need to save. He's mindful na kitu ambacho unataka kukisave. Hataki hudumie vitu vya low quality. He's a man of high quality. Jamani, mbinguni wanasema kuna dhahabu, unatembea kwenye dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo if you're a businessman and a businesswoman, alikuwa anataka upitie through a transformation kwa sababu he's a man of quality, he's a man of standard. You had to go through that process ili uwe transform. Ukikaa, what you'll be selling will be things of quality. Hautauza tu vitu kwamba ninauza mboga za majani ambazo zimeharibika watu wakavimbe matumbo. Utakuwa mindful kwamba mtu unaomuuzisha mboga za majani ni mtu ambaye ana uhai na ana watoto. You be mindful of what you are selling is things of quality. Kwa hiyo sasa huyu mwanamke baada ya kuomba Mungu, Mungu akamwambia well done, well done. I'm giving you 4. Sasa kumbuka Mungu, tukimwangalia Yesu, he was also involved kwenye jamii. Kuna nafasi za jamii he was involved with. Tukimwangalia Yesu at one point mamake alimwambia kwamba alienda kwenye wedding, manake mamake akamwambia inabidi utoe mchango wa vinywaji. Kwa sababu anaambia kwamba turn wine, water into wine. Toa mchango wa vinywaji, si ndio? Maana he was also mindful of the things ya kwenye jamii. Sasa kuna watu hapa kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanasimama kwenye hizo nafasi za jamii kufanya kusudi la Mungu. They work in partnership na government. Right? Kwa hao ni wale ambao wanaenda ku own NGOs. Sasa huyu hapa akasema kwamba God me I'm also, I want to be in partner. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu aliyopata talenta, kumbuka nimesema talenta if you are matured haimaanishi hela. Hela is for babies. Watumishi, talanta means nafasi ya kutumika. Sawa? Kwa sasa huyu aliyopokea talenta tano amepokea hizo nafasi zote. Because mpaka anapewa hizo nafasi, anaompa nafasi anajua yake he can manage or she can manage. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui ni nini umekuwa ukimwomba Mungu. Lakini kitu ambacho Mungu aliniambia, akaniambia nenda. Nataka kuwamilikisha watu. Wameniomba nafasi. Kuna watu muda mrefu wamekuwa wakimwomba Mungu kuhusu kazi. Wamekuwa wakimwomba Mungu kuhusu zao. Wamekuwa wakimwomba kuhusu Mungu kuingia kwenye ndoa. Leo hii Mungu anataka kukupa hayo majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vizuri ukafahamu what was at stake, what you had to go through. Unajua wakati unapitia kitu huwezi kuelewa. When you are out of something you can understand, especially kwenye shule za Mungu. Sasa Mungu akaniambia nenda kawafundishe what they went through, or illustrate, hebu waonyeshe wawe na picture of what they went through, why it took such a long time. This is exactly what happened. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo ukiangalia kuna kupata nafasi tatu, kuna wengine kupata talanta tatu, hakuna aliyopata talanta nne. Kuna aliyopata talanta mbili, kuna ambaye akapata talanta moja. Sawa? Lakini mimi nikamwambia Yesu, nikamwambia mimi naamini katika wanawake ambao wamekaa huku ndani kuna wale ambao wanaenda kupokea talanta tatu, kuna wale wanaenda kupokea talanta nne. Hizo talanta zilikuwa zimechoka kwa ajili ya wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini hizo talanta, wale wanaotakiwa kupokea talanta tatu wamo humu ndani siku ya leo. Asante sana. Wale wanaotakiwa kupokea talanta tatu wako huku ndani. Wale wanaotakiwa kupokea talanta nne wako huku ndani. Wale wanaotakiwa kupokea talanta tano wako huku ndani. Siku ya leo Mungu anataka kukumilikisha kwa sababu it has been a very long time you have been asking him. Umekuwa ukimsihi Mungu, Mungu mbona mimi similiki? Leo ninafanya kazi, kesho sina kazi. Ninaanzisha biashara, kesho sina biashara. Niko kwenye mahusiano, natoka kwenye mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Mungu anaona ni wakati wako sasa wa kumiliki. Na unajua kumiliki kuna raha jamani. Kwa sababu uko kwenye nafasi ya maamuzi. Remember, anasema kwamba alitaka kuwapa ili aondoke. The moment he gave to them, he left. Bwana Yesu asifiwe. Today I'm only going to give you what God has asked me to give you. Akumilikisha nafasi, mimi naenda zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama namna ambavyo Musa aliwaambia, aliwasaidia wana wa Israeli kupossess what they had to possess. Kama namna ambavyo Joshua aliwasaidia kupossess wana wa Israeli the land. Vile vile I'm here to help you to possess nafasi yako. That is my job today, to help you kupossess nafasi yako. Lakini lazima uwe mindful of the training that you have received, kwa sababu inakuhusu huko uendako. Huwezi kuwa kind through the process of training afu uingie kwenye nafasi usiwe kind. Huwezi kuwa una upendo katika the process of training alafu sasa unaingia kwenye nafasi ya kutumika huonyeshi upendo wowote. You have been equipped for the job. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna raha kumiliki. And when you own things that belong to the kingdom, the whole kingdom will support you. Si tunaona baada ya Yesu kuondoka, we could see vitu ambavyo wanafunzi wa Yesu walikuwa wanavifanya katika zile nafasi zao. They prayed for the sick, the sick became healed. Whatever they needed, they got. Kwa sababu una backup. Kwenye ufalme wa Mungu kuna resources. Everything you need, you get the support. Lakini sasa Yesu is mindful kwamba hataki kukupa vitu if you are not qualified because he knows you waste. Tuna mfano wa ile mtoto ambaye alitaka utajiri kwa babake. Lakini baada ya kupata utajiri, because that child was a baby still, akaenda aka waste. Sasa Mungu hataki tuka waste. Mungu hataki katika nafasi yako aliyokupa to be wasteful. Lakini sasa we also have to be mindful of the person you are serving. Kwa sababu tukisoma hii story in conclusion, kama nataka tuingie kwenye maombi, tunaona baada ya muda akaja kuangalia what they did with what he has given them. Manake akiondoka, he's leaving you in charge. You do whatever you have to do with that position. Lakini kwa sababu umepitia training, he knows kwamba you'll handle your position well. Kuna yule mmoja nadhani na yeye aliacha vitu vyote nje baada ya kupata nafasi, kwa sababu hakuzalisha. Tunajua tunatembea katika neema ya ku multiply, si ndio? Manake katika nafasi ambayo Mungu anaenda kukimilikisha siku ya leo, anategemea kwamba katika hiyo nafasi kuwe kuna ongezeko. Manake sasa wewe Mungu anakupa neema, unaenda kuwa mke. You have to understand what it means. Unaenda kuwa mke. What does this mean? Kumbuka katika nafasi yako nyumbani kwenu hakuna issue ya ndoa. Amekumilikisha ndoa. Anategemea kupitia wewe wanawake wengine walioko kwenye familia zenu waingie kwenye ndoa. Tunaona wana wa Israel, kuna ile tribe ambao walimiliki the Jordan. Wakina Gadi, Manase. Joshua kaambia, sikilizeni, nyie mmeshamiliki, lakini lazima uhakikishe wenzenu wanamiliki pia. Kwa kawachini watoto wenu hapo, Wacheni wake zenu hapo, nendeni mkawasaidie na wenzenu kumiliki. Manake wenye ukikaa katika hii nafasi ya umiliki, kumbuka una resources ya kukusaidia kuwasaidia wengine vile vile kumiliki. Kwa sababu Mungu tayari atakuentrust na malaika zake kuhakikisha kwamba when you give a command to the angels, they will go and do the work, kwa sababu anajua hauta misuse your commandment. Mungu anategemea kwamba akikupa ndoa, ukasaidia wenzako kuingia kwenye ndoa. Akikupa kazi, ukasaidia wengine kuingia kwenye kazi. Akikupa uwezo wa kuanzisha kampuni, wasaidie wengine kuanzisha kampuni. Bwana Yesu asifiwe. That is the mindset of God and that is the mindset he wants us to have. Tunavyoondoka hapa, kuna expectation kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ana expectation juu yetu sisi wanawake, ana expectation kubwa kwa sababu tunapotoka tuna changamoto ya kumiliki. Anaenda kutumilikisha. He knows kwamba kumiliki is not a joke for women. It's not a joke. Ni changamoto kumiliki chochote katika hizi nafasi, ni changamoto. That's why he had to equip you first. Unavyoenda kukaa katika hizo nafasi, kaa, usisahau mafunzo uliyopitia. Usisahau the responsibility that is required from you. Usikae, kumbuka hata Joseph baada ya kukaa katika ile nafasi ya waziri mkuu, he thought, he remembered alikuwa na baba, ana kaka ambao they needed to be eating as well. Kwa hiyo ukiwa unakaa una enjoy mema ya maisha, kumbuka kuna ndugu zako they are starving, they also need to eat. Kumbuka kuna wanawake wenzenu wana changamoto ya ndoa, you need to help them. Ukijua kwamba changamoto yako uzani kwa sababu kuna lango la miscarriage, na Mungu akakuonyesha kwamba lango la miscarriage ni kwa sababu ya madhabahu za kwenu, mwanamke mwingine akiwa na similar situation, you will help her. Ndio maana tunajifunza katika matunda ya Roho Mtakatifu, you're not supposed to be selfish. This is what made Jesus very angry na Mafarisayo. Akasema kwamba nyie you belong to the kingdom but you don't want other people to enter the kingdom. Mnataka mkalie hizo nafasi wenyewe tu. Sisi tutakalia hizo nafasi, tutazimiliki. Lakini baada ya kumiliki hizo nafasi tutaenda na tutazaa, tutaenda na tutaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I know hii somo limekuwa a bit heavy kwa sababu ni somo ambalo ilibidi tujifunze kwa nafasi ambazo tunaenda kukalia. Nafasi ya kumiliki ni nafasi ya leadership, ni nafasi na authority, ni nafasi ambayo umepewa resources, ambayo God will allow you to use all the resources. Kwa hiyo kama unajua ni nafasi ambayo unaenda kuwa a leader, unaenda kuwa influence, everything is going to be given to you, but it's for you to be mindful of the people you are serving, of the God also who has given you that position. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naenda kumsihi Mungu aachilie kusudi lake alilotaka mimi nilifanye siku ya leo. I've done my part kufundisha sawa sawa alivyonitagiza. Tutaenda kuingia kwenye maombi na nitamruhusu Roho Mtakatifu akukabidhi talanta yako. Nikiamini na Mungu anajua kwamba as you are living here you go and work. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufungue moyo wako. Wakati umefika, najua muda umeenda, lakini hii somo lilikuwa ni la muhimu kwa wote ambao Mungu amekusudia kumiliki. Tumebanwa kwa muda mrefu. Wanawake tumekuwa tumejulikana kwamba hatustahili kurithi chochote, hatustahili kumiliki chochote. Lakini Bwana Yesu alitukumbuka akasema kwamba in the last days I will pour out my spirit upon men servant and maid servant. Maanake kipindi hichi hata sisi wanawake tuna uwezo wa kusave. Na lazima tu serve katika nafasi za umiliki. Lazima tu serve when we have ownership ya hizo nafasi. If you have ownership, hakuna mtu ataweza kuchukua hizo nafasi except God. Hakuna mtu atachukua ndoa yako. Hakuna mtu atakutoa kwenye ndoa yako. Ukikaa kwenye nafasi ya ndoa ambayo Mungu amekutrain, ukakaa, nobody will take that position. Ukikaa kwenye nafasi ya kazi ambayo Mungu amekupa, no one will take you out of that position.
Because he says he will command angels to be charged over you. He will surround you with protection. Kwa muda mrefu tumeonekana kama hatuwezi kusaidia ndugu zetu na tumekuwa na maumivu makubwa hatuwezi kuwasaidia, ni kwa sababu tulikuwa hatuko kwenye nafasi ya umiliki. Kila vyote ambavyo tulikuwa tunavipata vilikuwa tu mana ya kulast only for a day. Lakini sasa unaenda kukaa kwenye nafasi ambayo sio ya mana. Ni nafasi, it's a land, ni nafasi ambayo ina continuous flow of what you need, flow of money that you need, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndugu zako. Nao mtu akihitaji msaada, hutawaza mara mbili huo msaada ninaotoa wapi, kwa sababu katika nafasi ambayo Mungu anaenda kukupa, you will have access to everything that you need. Ni nafasi ambayo malaika lazima watembee na wewe. Ni nafasi ambayo you will command things and things will come to pass. Ni nafasi ambayo mume wako atakusikiliza. Ni nafasi ambayo watoto wako watakusikiliza because you have passed through the process ya kujifunza namna ya kuwacover, so they respect you because they know that you are their coverage. Mume wako atakusikiliza kwa sababu anajua you understand that he is the bigger visionaire. Now you are part of the vision that you have to be submissive to that bigger vision. You must listen to him. Your boss will understand you at work because now you know how to behave in humility. Ni wakati wako sasa. You have been asking God for a long time. You have been asking God for a long time. Hukuwa unaelewa. Sasa hivi unaelewa. Na kwa sababu unaelewa, unaruhusiwa kupokea. Simama hapo ulipo. I want you to open your heart. It has been a long time. Na wakati wako wa kupokea umefika. You have qualified kumiliki nafasi yako. I want you to open your heart. I want you to sing this song, being mindful kwamba Roho Mtakatifu yuko hapo kuachilia umiliki, kuachilia talanta yako. Ile talanta ndio umekuwa ukimsii, leo yuko kwa ajili ya kukupa. Ndoa yako, kazi yako, biashara yako, watoto wako. I want you to open your heart because now you know. You know why it has taken you so long, so long to get here.
Shama, Jehovah Shammah,
I want you to close your eyes.
Shammah, uko hapa nasi.
Yes.
Shammah,
Worship him, worship him, worship him.
Jehovah Shammah, Shammah,
Worship him. Worship him.
tunakuabudu.
I want you to open your heart.
Nguvu zako zinatenda, mkono wako una nguvu, Roho wako na nguvu zako.
Yes. Roho Mtakatifu, nyosha mikono yako juu. Wengine mtasikia miguu inaishiwa nguvu, wengine mtasikia mikono inatetemeka, wengine utaona nguvu zinakuishia kwa sababu umiliki nao uko kwenye miguu. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu sasa. Ninakuruhusu sasa. Ninakuruhusu sasa. Ni wakati wao kumiliki. Ni wakati wako kumiliki. Miliki hiyo kazi sasa. Miliki kazi yako sasa. Miliki hiyo kazi sasa. Miliki hiyo kazi sasa. Miliki hiyo kazi sasa. Pokea hiyo kazi kutoka kwa Roho Mtakatifu. Pokea hiyo kazi sasa. Pokea hiyo kazi sasa. Pokea hiyo kazi sasa. Pokea hiyo kazi. Ni wakati wako wa kumiliki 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 hiyo kazi. Miliki hiyo kazi sasa. Ni wakati wako wa kukaa kwenye hiyo nafasi. Kaa kwenye hiyo nafasi sasa. Ni wakati wa kumiliki kazi. Ni wakati wa kumiliki kazi. Chukua kazi yako sasa. Ni wakati wa kupokea kazi. Ni wakati wa kupokea ile kazi. Ni wakati wa kupokea kazi. Ni wakati wa kupokea kazi Pokea kazi yako, pokea kazi yako, pokea kazi yako, pokea kazi yako. Wewe pokea hiyo kazi sasa, pokea hiyo biashara, pokea hiyo biashara, pokea hiyo biashara. Ni wakati wako wa kumiliki hiyo biashara sasa. Ni wakati wako wa kumiliki hiyo biashara. Ni wakati wa kumiliki hiyo biashara. Ni wakati wa kumiliki hiyo biashara. Ni wakati wa kumiliki hiyo biashara. Pokea sasa hiyo biashara. Pokea sasa hiyo biashara. Pokea sasa hiyo biashara. Pokea sasa talanta. Hiyo talanta ni ya kwako sasa. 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 Pokea hiyo talanta sasa. Pokea hiyo talanta sasa. Pokea hiyo talanta ya kazi. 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 Wewe pokea hiyo kazi sasa. Ni wakati wako wa kumiliki. Umemaliza training. Umemaliza training. Wewe sio mfanyakazi tena. Wewe sio mwanafunzi tena. Wewe sio mwanafunzi tena. Ni wakati wako wa kutenda kazi. Ni wakati wako wa kufanya kazi. Ni wakati wako wa kufanya kazi. Ni wakati wako wa kufanya kazi. Pokea hiyo kazi sasa. Wapokea umiliki wa kazi. Pokea kazi yako sasa. Pokea nafasi ya kazi. Pokea nafasi ya kazi. Pokea nafasi ya kazi. Pokea nafasi ya kazi. Leo lazima imiliki hiyo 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 kazi. Sitaki uombe, sitaki uombe, sitaki uombe. Nataka ukae kimya, nataka ukae kimya. Ni Roho Mtakatifu wakati wake wa kukumilikisha. Pokea hiyo kazi, pokea hiyo kazi, pokea hiyo kazi, pokea hiyo kazi. Wewe pokea hiyo kazi, ni wakati wako kupokea. Ni wakati wako kupokea hiyo kazi. Ni wakati wako kupokea hiyo biashara. Ni wakati wa kupokea sasa. Fungua moyo wako, pokea hiyo kazi. Pokea hiyo kazi sasa. Pokea hiyo biashara. Pokea hiyo kazi. Pokea hiyo biashara. Pokea hiyo kazi. Pokea hiyo biashara. Ni wakati wako wa kumiliki hiyo ndoa sasa. Ni wakati wako wa kuingia kwenye ndoa. Pokea hiyo talanta ya ndoa sasa. Ipokee hiyo talanta ya ndoa. Ipokee hiyo talanta ya ndoa sasa. Ipokee hiyo talanta ya ndoa. Ni wakati wako wa kumiliki hiyo ndoa. Ni wakati wa kumiliki ndoa yako. Ni wakati wa kumiliki ndoa yako. Ni wakati wa kumiliki ndoa yako. Bwana Yesu anasema miliki sasa. Miliki hiyo ndoa sasa. Miliki hiyo ndoa sasa. Miliki hiyo ndoa sasa. Miliki hiyo ndoa sasa. Ni wakati wako wa kumiliki ndoa. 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 Miliki sasa hiyo ndoa. Pokea hiyo ndoa sasa. Pokea hiyo ndoa sasa. Pokea hiyo talanta ya ndoa sasa. Wewe pokea hiyo talanta. Wewe pokea hiyo talanta sasa. Wewe pokea hiyo talanta ya ndoa. Wewe pokea hiyo talanta ya ndoa. Wewe pokea hiyo talanta ya ndoa. Wewe pokea ndoa yako sasa. Ipokee hiyo ndoa sasa. Ni wakati wako wa kuingia kwenye ndoa. Ni wakati wa kuingia kwenye ndoa. Ni wakati wako wa kuingia kwenye ndoa. You have qualified to enter marriage. You have qualified. You have qualified. You have qualified to enter marriage. You have qualified to enter that marriage. Ingia kwenye ndoa yako sasa. Possess your marriage sasa. Possess ndoa yako sasa. Ingia kwenye ndoa yako sasa. Possess your ndoa sasa. Miliki hiyo ndoa sasa. Ni wakati wa kumiliki hiyo ndoa. Ni wakati wa kumiliki ndoa yako. Ni wakati wa kumiliki ndoa yako. Hiyo ndoa yako ni wakati wa kumiliki. Ni wakati wa kumiliki ndoa yako sasa. Ni wakati wa kumiliki ndoa yako sasa. Umekuwa kwenye ndoa muda mrefu lakini haumiliki hiyo ndoa. Ni wakati wa kumiliki hiyo ndoa. Ukakaa kwenye nafasi userve, ukakaa kwenye nafasi utumike. Ni wakati wa kukaa kwenye ndoa. Ni wakati wa kukaa kwenye ndoa. Ni wakati wa kuishi na mume wako. Ni wakati wa kukaa kwenye ndoa na kuwa na kuishi na mume wako na to serve the same vision. Ni wakati wa kuserve the same vision. Ni wakati wa kuserve the same vision. Ni wakati wa kuserve the same vision. Ni wakati wa kuingia kwenye ndoa sasa. Ni wakati wa kuingia kwenye ndoa sasa. Ewe mwanamke, ni wakati wa kuingia kwenye ndoa. Ewe mwanamke, ni wakati wa kuingia kwenye ndoa. Ewe mwanamke, ni wakati wa kumiliki ndoa yako. Ni wakati wa kumiliki ndoa yako. Ni wakati wa kumiliki ndoa yako. Kuna watu hapa ni waanzilishi wa makampuni. The investors, ndio investor, ndio investors, the investors. Kuna watu ni waanzilishi. Wao wanatakiwa kuanzisha. Wamegraduate, wanatakiwa kuanzisha. Wao ni waanzilishi, lazima waende sasa wakaanzilishe. It is time for work. It is time to work. Umegraduate, wewe sio mwanafunzi tena. Wewe sio mwanafunzi tena. Ni wakati wa kumiliki hiyo kampuni. Ni wakati wa kumiliki hiyo kampuni. Ni wakati wa kumiliki hiyo kampuni. Ni wakati wako wa kumiliki sasa. Ni wakati wa kumiliki sasa. Wewe Ni mwanzilishi, lazima uende. You are responsible to hire other people. Wewe lazima uende ukaanzishe, uwape wengine nafasi, uwape wengine nafasi. Miliki hiyo kampuni sasa, miliki hiyo kampuni sasa, miliki hiyo kampuni sasa, miliki hiyo kampuni sasa, miliki hiyo kampuni sasa. Ni wakati wako wa kumiliki kampuni, ni wakati wako wa kumiliki kampuni, ni wakati wako wa kumiliki kampuni. Wewe ni mmiliki wa kampuni bwana. Wewe ni mwanamke, unatakiwa umiliki kampuni, unatakiwa umiliki kampuni, unatakiwa umiliki kampuni. Umechaguliwa, umequalify, umequalify ku own, umequalify kumiliki, umequalify kumiliki. Ni wakati wa kumiliki hiyo kampuni, ni wakati wa kumiliki hiyo kampuni, ni wakati wa kumiliki hiyo kampuni. You are qualified kumiliki sasa, you are qualified kumiliki sasa, you are qualified kumiliki sasa. Kuna wengine ni investors, kuna wengine ni investors, kuna wengine ni kingdom financiers, kuna wengine ni investors. Ni wakati wa kukaa kwenye hizo nafasi sasa, ni wakati wa kumiliki hizo nafasi sasa, ni wakati wa kumiliki hizo nafasi sasa, ni wakati wa kumiliki hizo nafasi sasa. You are a kingdom financer. Ni wakati wa kumiliki, ni wakati wa kumiliki hiyo nafasi, ni wakati wa kumiliki hiyo nafasi, ni wakati wa kumiliki hiyo nafasi. You are a kingdom financer. Ni wakati wa kumiliki hiyo nafasi, ni wakati wa kumiliki hiyo nafasi, ni wakati wa kuitumikia nafasi. Pokea nafasi sasa, wapokea umiliki sasa, pokea umiliki sasa, pokea umiliki sasa, pokea umiliki sasa. Ni wakati wa kumiliki hiyo nafasi, ni wakati wa kumiliki hiyo nafasi, ni wakati wa kumiliki hiyo nafasi, ni wakati wa kumiliki sasa, ni wakati wa kumiliki sasa. Pokea umiliki wako, wapokea umiliki wako, wapokea umiliki wako, wapokea umiliki wako sasa, pokea umiliki wako, wapokea umiliki wako sasa, wapokea umiliki wako. Kuna wengine lazima wafanye kazi na government, lazima wafanye kazi na government. They are qualified to work with the government. Wana qualify to work with the government. They qualify to work for the government. Kuna watu lazima waende sasa wakatumikie. Wao watumishi wa serikali wanahitajika kwenye hizo ofisi, wanahitajika kwenye hizo ofisi, wanahitajika kwenye hizo ofisi, wanahitajika kwenye hizo ofisi. Lazima uende ukasave the government, ukasave the government of Tanzania, ukasave the government of Tanzania. Lazima uende ukatumike, lazima uende ukatumikie serikali. Umeitwa kwa ajili ya kusaidia, nafasi yako ni kusaidia utumishi wa serikali. Lazima ukakaa kwenye nafasi sasa. Nenda kakaa katika nafasi sasa. Miliki hiyo nafasi, wale miliki hiyo nafasi ya kazi, lazima uajiriwe. Umeitwa kuajiriwa, lazima ukatumikie serikali sasa. Lazima uende ukatumikie serikali. You have qualified. Miliki hiyo nafasi sasa, pokea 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 nafasi sasa. Nataka uweke mikono yako juu, ninapita. Naenda kukuwekea mkono. All I'm going to tell you is to receive. Pokea umiliki wako. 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 You have graduated, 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 pokea umiliki wako. Pokea umiliki wako. Pokea umiliki wako. You have graduated, pokea umiliki wako. Pokea umiliki wako. You have graduated, pokea umiliki wako. Pokea umiliki wako wa kazi. Pokea umiliki wako sasa. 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 Ni wakati wa kumiliki. Ni wakati wa kumiliki. Ni wakati wa kumiliki ndoa yako. Ni wakati wa kumiliki ndoa yako. Ni wakati wa kumiliki sasa. Ni wakati wa kumiliki sasa. Miliki sasa. Miliki sasa. Ni wakati wa kumiliki. Ni wakati wa kumiliki. Ni wakati wa kumiliki. Wamiliki sasa. Wamiliki, miliki, miliki, miliki. Wapokea umiliki wako. Pokea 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 umiliki wako. Na uende ukatumike sasa. Uende ukatumike sasa. Ni wakati wa kutoka kwenda. Ni wakati wa kutoka kwenda. Ni wakati wa kwenda sasa. Ni wakati wa kutoka. Pokea umiliki wako sasa. Pokea umiliki wako sasa. Pokea umiliki wako sasa. Ukamiliki hiyo kampuni. Ukamiliki hiyo kampuni. Ukamiliki hiyo kampuni. Ukamiliki hiyo kampuni. Pokea umiliki wako sasa. Pokea umiliki wako sasa. Pokea umiliki wako sasa. Wewe pokea umiliki wako sasa. Upokea umiliki wako sasa. Unastahili kupokea. Unastahili kupokea sasa. Pokea umiliki wako sasa. Pokea umiliki wako sasa. Pokea umiliki wako sasa. Wewe pokea umiliki wako. Pokea umiliki wako. Pokea umiliki Yako, pokea umiliki wako, pokea talanta yako, pokea talanta yako, pokea talanta yako sasa, pokea talanta yako sasa, pokea talanta yako sasa. Pokea talanta, pokea talanta, pokea talanta yako, pokea talanta yako sasa, ipokee talanta, ipokee talanta, ipokee talanta. Wewe pokea talanta yako sasa, ipokee talanta yako sasa. Receive it, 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 receive talanta yako, pokea talanta yako sasa, pokea talanta yako sasa. It's time to receive, it's time to receive, it is time to receive, it is time to receive. Receive sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Ni wakati wa kupokea, ni wakati wa kupokea. Receive, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive na upone, pokea na upone, pokea na upone, pokea na upone. Receive talanta yako sasa, pokea talanta yako sasa, pokea talanta yako sasa, pokea talanta yako sasa, ipokee, receive it, receive talanta yako, receive talanta yako, receive talanta yako, receive talanta yako. Pokea talanta yako sasa, pokea talanta yako sasa, pokea talanta yako sasa. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. Pokea talanta, pokea talanta. Wewe pokea na talanta yako. Ni wakati wa kumiliki hiyo talanta, ni wakati wa kumiliki talanta. Wewe pokea na talanta yako yote, pokea talanta yako. Receive it, receive it, receive it, receive it. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Wewe pokea talanta yako. Receive it, receive it, receive it. Receive it now. Receive it. Receive it. Receive it. Receive talanta yako. Pokea talanta yako sasa. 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 Pokea talanta yako. Pokea talanta yako sasa. Ni wakati wako wa kutumika. Ni wakati wako wa kutumika. Pokea talanta yako. Pokea talanta yako. Pokea talanta yako. Imiliki talanta yako sasa. Imiliki nafasi yako sasa. Imiliki nafasi yako sasa. Pokea talanta yako. Pokea talanta yako. Pokea talanta yako. Ni wakati wa kupokea sasa. Ni wakati wa kupokea maombi yako. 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 Receive your talanta. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it now. Receive it now. Pokea, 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 pokea. Pokea majibu ya maombi yako. Pokea majibu ya maombi yako. Pokea majibu ya maombi yako. Receive it. Receive it. Receive it now. Pokea sasa, pokea, pokea, pokea. Pokea majibu yako sasa. Pokea majibu yako sasa. Pokea majibu yako. Pokea, endelea kuomba, endelea kuomba. Nikija nikuta naomba, nikija nikuta naomba. Pokea majibu yako sasa. Pokea majibu yako sasa. Pokea majibu yako sasa. Pokea hiyo talanta. Pokea talanta yako sasa. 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 Wewe pokea talanta yako. Mwanamke, pokea talanta yako. Pokea umiliki wako sasa. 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 Ni wakati wako wa kumiliki. Ni wakati wako wa kumiliki. Ni wakati wako wa kumiliki. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Ni wakati wa kupokea. Ni wakati wa kupokea. Ni wakati wa kupokea. Ni wakati wa kupokea. Pokea talanta yako sasa. Pokea talanta yako sasa. Pokea talanta yako sasa. Pokea talanta yako sasa. Ni wakati wa kumiliki. Ni wakati wa kumiliki sasa. Ni wakati wa kumiliki shule. Ni wakati wa kumiliki shule. Pokea shule yako sasa. Pokea talanta yako sasa. Pokea talanta yako sasa. Ni wakati wa kumiliki. Ni wakati wa kumiliki. Pokea, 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 pokea. Pokea talanta yako. Pokea talanta yako. Pokea talanta yako. Pokea talanta yako mwanamke. Mwanamke, pokea talanta yako sasa. Pokea majibu ya maombi yako. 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 Pokea umiliki wako sasa. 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 Pokea umiliki wako. Wewe pokea umiliki wako. Wewe pokea umiliki wako. Wewe pokea umiliki wako. Wewe pokea majibu ya maombi yako. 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 Ni wakati wako wa kupokea sasa. Ni wakati wako wa kupokea sasa. Receive your prayer point. Receive maombi yako ya muda mrefu. Pokea maombi yako sasa. Pokea majibu ya maombi yako. Pokea majibu ya maombi yako. Pokea majibu ya maombi yako. Ni wakati wa kumiliki. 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 Ni wakati wa kumiliki sasa. Miliki, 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 miliki.
Sasa, miliki sasa, ni wakati wako wa kumiliki, ni wakati wa kumiliki. Pokea umiliki wako, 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 pokea umiliki wako sasa, pokea umiliki wako sasa, pokea umiliki wako sasa, pokea umiliki wako. Ewe mwanamke, pokea umiliki wako. Ewe mwanamke, pokea umiliki wako. Ni wakati wa kumiliki sasa, ni wakati wa kumiliki sasa, ni wakati wa kumiliki. Pokea umiliki wako, pokea umiliki wako sasa. Ni wakati wako wa kumiliki, ni wakati wako wa kumiliki. Pokea umiliki wako sasa, pokea umiliki wako sasa, pokea umiliki wako sasa, pokea umiliki wako sasa. Wewe pokea umiliki wako. Ni wakati wa kumiliki sasa, ni wakati wa kumiliki sasa. Majibu yako ya maombi yamejibiwa. Ni wakati wa kumiliki, ni wakati wa kumiliki, ni wakati wa kumiliki. Pokea majibu yako sasa, pokea umiliki sasa, pokea umiliki sasa, pokea umiliki sasa. Ni wakati wako wa kumiliki, ni wakati wako wa kumiliki. Pokea umiliki wako sasa, pokea umiliki wako sasa, pokea umiliki wako sasa, pokea umiliki wako sasa. Ni wakati wa kumiliki. Pokea umiliki wako, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako sasa, pokea umiliki wako sasa, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako sasa. Ni majibu ya maombi yako haya, ni majibu ya maombi yako muda mrefu. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea majibu yako sasa, pokea majibu yako sasa, pokea majibu yako sasa, pokea majibu yako sasa. Wewe pokea majibu, wewe pokea majibu ya maombi yako, pokea majibu ya maombi yako, pokea majibu ya maombi sasa. Ni wakati wa kupokea, ni wakati wa kupokea, ni wakati wa kupokea, ni wakati wa kupokea sasa, ni wakati wa kupokea. Umeomba muda mrefu, ni wakati wa kumiliki, ni wakati wa kumiliki, ni wakati wa kumiliki sasa, ni wakati wa kumiliki, ni wakati wa kumiliki, ni wakati wa kumiliki, ni wakati wa kumiliki sasa, ni wakati wa umiliki wako, ni wakati wa umiliki wako, ni wakati wa umiliki wako, ni wakati wa umiliki wako. Pokea umiliki wako sasa, pokea umiliki wako sasa, pokea umiliki wako sasa. Ni wakati wa kumiliki, ni wakati wa kumiliki. Pokea umiliki wako. Ni wakati wa kumiliki, ni wakati wa kumiliki. Wapokea umiliki wako, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako. Wapokea umiliki wako. Ni wakati wa kumiliki sasa, ni wakati wa kumiliki. Pokea majibu ya maombi yako sasa. Wapokea majibu ya maombi yako sasa. Wapokea majibu ya maombi. Pokea majibu yako sasa, pokea majibu yako sasa, pokea majibu yako sasa, pokea majibu ya maombi yako, pokea majibu ya maombi yako. Ni wakati wa kumiliki sasa. Wapokea umiliki wako, pokea umiliki wako sasa, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako sasa, pokea umiliki wako sasa. Ukamiliki hiyo kampuni sasa, ukamiliki hiyo kampuni sasa, ukamiliki hiyo kampuni sasa. Ni wakati wako wa kumiliki, ni wakati wako wa kumiliki, ni wakati wako wa kumiliki. Pokea umiliki wako sasa, upokee kampuni sasa, upokee umiliki wako sasa, upokee umiliki wako sasa. Ni wakati wa kumiliki, ni wakati wa kumiliki, ni wakati wa kumiliki, ni wakati wa kumiliki. Pokea umiliki wako, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea umiliki wako, pokea umiliki wako sasa, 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 pokea umiliki wako, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako sasa, pokea umiliki wako. Umekuwa ukiomba muda mrefu, pokea umiliki wako sasa, pokea umiliki wako sasa, pokea umiliki wako sasa, pokea umiliki wako sasa, pokea umiliki sasa. Ni wakati wako wa kumiliki, ni wakati wako wa kumiliki hiyo nafasi, ni wakati wako wa kumiliki hiyo nafasi. Sio wakati wa training, ni wakati wa kumiliki, ni wakati wa kutawala, ni wakati wa kuwa nacho, ni wakati wa kuwa, ni wakati wa kuwa nacho, ni wakati wa kumiliki. Ukimiliki unakuwa nacho, ukimiliki unakuwa nacho. Wakipokea sasa, wakipokea sasa, kipokea sasa, pokea nafasi yako, pokea nafasi yako, pokea nafasi yako sasa, pokea nafasi yako sasa, pokea nafasi yako sasa, pokea nafasi yako. Wewe pokea nafasi, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako. Ni wakati wa kumiliki ndoa yako, ni wakati wa kumiliki ndoa, ni wakati wa kumiliki ndoa yako, ni wakati wa kumiliki ndoa yako, ni wakati wa kumiliki ndoa yako. Pokea umiliki sasa, upokea umiliki sasa, upokea umiliki sasa, upokea umiliki sasa. Ni wakati wa kumiliki. Pokea umiliki wako, pokea umiliki wako sasa, pokea umiliki wako sasa, pokea maombi yako sasa, pokea maombi yako sasa, pokea nafasi. Hiyo nafasi umekuwa ukimsimu muda mrefu. Wewe pokea, pokea umiliki sasa, wewe pokea umiliki sasa, pokea umiliki sasa. Ni wakati wa kupokea, ni wakati wa kupokea, ni wakati wa kupokea, ni wakati wa kupokea, ni wakati wa kupokea. Ni Wakati wa kupokea, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea, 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 pokea sasa majibu yako, pokea umiliki sasa, pokea umiliki sasa, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako, pokea umiliki, upokee sasa, upokee umiliki sasa, miliki ya nafasi, miliki ya nafasi, miliki ya talanta sasa, miliki ya talanta sasa, miliki ya talanta sasa. Ni wakati wa kupokea, ni wakati wa kupokea sasa, ni wakati wa kupokea. Pokea talanta na miliki, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako. Ni wakati wako wa kupokea mama, ni wakati wako wa kupokea mwanamke, ni wakati wako wa kupokea, ni wakati wako wa kupokea umiliki wako sasa. Miliki sasa hiyo nafasi, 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 miliki hiyo nafasi sasa, miliki hiyo nafasi sasa. Ni wakati wako wa kumiliki, ni wakati wako wa kumiliki. Miliki sasa, miliki hiyo nafasi, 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 miliki hiyo nafasi sasa, miliki hiyo nafasi, miliki hiyo nafasi. Ni wakati wa kumiliki, ni wakati wa kumiliki. Miliki hiyo nafasi sasa, miliki hiyo nafasi sasa, miliki hiyo nafasi sasa. Ni wakati wako wa kumiliki, ni wakati wa kumiliki kazi, ni wakati wako wa kumiliki kazi, ni wakati wako wa kumiliki kazi, ni wakati wako wa kumiliki kazi. Miliki sasa, miliki sasa, miliki sasa. Ni wakati wako wa kumiliki hiyo nafasi. Mwanamke, ni wakati wako wa kumiliki. Umeomba muda mrefu, ni wakati wako wa kupokea. Pokea umiliki kazi sasa, pokea nafasi sasa, pokea nafasi sasa, pokea nafasi sasa, pokea nafasi sasa. Ni wakati wako wa kupokea, ni wakati wako wa kupokea na kumiliki, ni wakati wako wa kupokea na kumiliki. Miliki sasa, pokea hiyo kazi na umiliki, pokea hiyo kazi na umiliki, pokea hiyo kazi na umiliki. Ni wakati wako wa kumiliki, ni wakati wako wa kumiliki, ni wakati wako wa kumiliki sasa. Pokea umiliki wako, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako mwanamke. Umeomba muda mrefu, ni wakati wa kupokea sasa, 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 ni wakati wa kupokea sasa. Pokea umiliki wako. Naomba usikae hapo ulipo, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa umekaa. Kama nishakuwekea mkono, mshukuru Mungu. Pokea umiliki wako, pokea umiliki wako sasa. Pokea nafasi ya umiliki, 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 pokea nafasi ya umiliki wa ndoa, pokea nafasi ya umiliki wa ndoa, pokea nafasi ya umiliki wa ndoa, pokea nafasi yako, pokea nafasi yako, pokea nafasi yako, pokea nafasi yako ya umiliki, pokea nafasi yako ya umiliki, ukamiliki hiyo biashara, ukamiliki hiyo biashara, ukamiliki hiyo biashara. Pokea nafasi yako ya umiliki, pokea nafasi yako ya umiliki sasa, pokea nafasi yako sasa, pokea nafasi yako. Haya ni majibu ya maombi yako, haya ni majibu ya maombi yako. You have qualified for the position. Umequalify kumiliki, umequalify kumiliki, umequalify kumiliki. Pokea sasa, pokea, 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 pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Pokea, pokea, pokea. Ni wakati wa kupokea umiliki. Pokea umiliki wako, pokea umiliki wako sasa, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako, pokea umiliki wako, pokea umiliki wa haki yako mama, pokea umiliki wa haki yako, pokea umiliki wa haki yako, pokea umiliki wa haki yako, pokea nafasi yako sasa, pokea nafasi yako sasa, pokea nafasi yako sasa. Wewe pokea nafasi yenye mamlaka, pokea nafasi ya mamlaka, pokea nafasi ya mamlaka, pokea nafasi ya mamlaka, pokea nafasi ya mamlaka. Wewe pokea nafasi ya mamlaka, pokea nafasi yako sasa, pokea nafasi yako sasa, pokea nafasi yako ya biashara, pokea nafasi yako ya biashara, pokea nafasi sasa, pokea nafasi sasa, pokea nafasi sasa, pokea nafasi, pokea nafasi, pokea nafasi, pokea nafasi. Ni wakati wa kupokea nafasi, ni wakati wa kupokea nafasi yako. Ipokee sasa, ipokee nafasi, ipokee nafasi. Ni wakati wako wa kumiliki. Amiliki sasa, amiliki nafasi, amiliki nafasi, amiliki nafasi, amiliki nafasi, imiliki nafasi sasa, imiliki nafasi sasa. Umemwomba muda Mungu muda mrefu, aimiliki sasa, imiliki nafasi. Pokea nafasi, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea umiliki, miliki nafasi, miliki nafasi, miliki nafasi sasa. Ni wakati wako wa kumiliki. Amiliki sasa, pokea, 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 pokea.
Pokea umiliki wako. Wewe pokea umiliki wako sasa. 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 Pokea umiliki wako. Pokea umiliki wako sasa. Wewe pokea umiliki wako. Wewe pokea umiliki wako. Wewe pokea umiliki wako. Yes. Miliki it, miliki, miliki. Miliki hiyo nafasi ya authority. Miliki hiyo nafasi ya mamlaka. Wewe miliki hiyo nafasi ya mamlaka. Miliki, miliki, miliki. Miliki na biashara. Miliki hiyo nafasi ya biashara. Miliki na hiyo nafasi ya biashara. Miliki sasa. Miliki sasa ya nafasi. Ni wakati wa kumiliki hiyo nafasi. Miliki nafasi yako. Miliki hiyo talanta yako. Ni wakati wa kupokea. Pokea sasa. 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 Ni wakati wako wa kupokea. Ni wakati wako wa kupokea. Pokea sasa. Pokea uzao wako. Pokea uzao wako. Pokea, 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 pokea. Wewe pokea umiliki. Upeleke umiliki. Hata katika kazi umiliki. Katika kazi umiliki. Nafasi ya kazi umiliki. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea umiliki wako. Pokea umiliki wako. Pokea umiliki wako. Pokea umiliki wako. Wewe pokea umiliki wako wa ndoa. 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 Wewe pokea umiliki wako. Pokea umiliki wako sasa. Pokea umiliki wako. Pokea umiliki wako sasa. Pokea umiliki wako nafasi. Ni wakati wa kukaa kwenye nafasi. Ni wakati wa kumiliki nafasi. Umeomba muda mrefu, ni wakati wa kupokea umiliki wako. Pokea sasa. Pokea, pokea, pokea. Pokea nafasi. Pokea, pokea. Ni wakati wako wa kupokea sasa. Pokea nafasi. Wewe pokea umiliki sasa. Pokea umiliki, pokea, pokea. Pokea, pokea umiliki wako sasa. Pokea umiliki wako sasa. Pokea umiliki wako sasa. Ni wakati wako mwanamke kumiliki. Pokea umiliki wako. Pokea umiliki wako nafasi, wa nafasi. Pokea umiliki wako sasa. Pokea umiliki wako sasa. Pokea umiliki wako sasa. Pokea umiliki wako sasa. Ni wakati wako wa kumiliki. Ni wakati wako wa kumiliki. Umeomba muda mrefu. Umeomba muda mrefu. Ni wakati wa kumiliki hiyo kazi. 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 Ni wakati wa kufanya kazi sasa. Ni wakati wa kufanya kazi sasa. Pokea nafasi yako. Pokea nafasi yako. Pokea nafasi yako. Ni wakati wa kupokea sasa. Ni wakati wa kupokea. Ni wakati wa kupokea. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Receive it. Receive it. Receive umiliki wako. Receive umiliki wako. Receive umiliki wako. Ni wakati wa kumiliki sasa. Ni wakati wa kumiliki sasa. Ni wakati wako wa kumiliki. Ni wakati wako wa kumiliki. Miliki nafasi. Miliki nafasi. Miliki nafasi. Miliki talanta. Hizo talanta ulikuwa ukimsihi Mungu, ni wakati wa kumiliki. Ni wakati wa kumiliki. Ni wakati wa kumiliki. Ni wakati wa kumiliki sasa. Ni wakati wa kumiliki. Ni wakati wa kumiliki. Miliki hiyo talanta. Miliki hiyo nafasi. Miliki hizo nafasi ulizokuwa ukimsihi Mungu. Ni wakati wako wa kumiliki sasa. Ni wakati wako wa kumiliki. Miliki sasa. Wewe miliki, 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 miliki. Ni wakati wako wa kumiliki. Miliki, miliki, miliki. Ni wakati wako wa kumiliki sasa. Ni wakati wako wa kumiliki. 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 Ni wakati wako wa kumiliki sasa. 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 Ni wakati wako wa kumiliki. Hapo ulipo natamani umshukuru Mungu. Miliki in the mighty name of Jesus. Mshukuru Mungu. Najua muda wetu umeenda, natamani uchukue dakika moja. Tunajua kwenye shukurani kuna ongezeko kwenye shukurani. He will release also the grace to increase. He will release the grace to increase. Tukishukuru, He is also going to release the grace to increase. Kwa sababu lazima tunajua katika umiliki wetu and expect that we should also increase. Twende mbele za Mungu. Waimbaji naomba juu. Kama umekaa naomba usimame. Shakrotalabaya. Lebeyenda la manda la kata la sia la mando la monto la manta la kaya la monda. Shakradia la manda la kita basia la manto lokienda la manda la kata. Bwana Yesu tunasema asante.
Nasema asante kwa Mungu wangu,
Let's thank the Lord.
nasema asante
Kama una sadaka yako unaweza kuchukua pia.
kwa wema wako, kwa maana fadhili zako
Kuwahi zaidi au muda ni huu. Na mimi napenda kusimama saa 10:30 jamani. Na napenda kufundisha, so natamani tungeanza saa 4, saa 10, so I can teach you long and then tuingie kwenye maombi. Tujitahidini kuwahi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani sana tuanze mapema. So nitaendelea kusisitiza. Jamani tujitahidi kwenye saa 9 tufike, tuandae mioyo yetu. Saa 10 nisimame, tujifunze. Bwana Yesu, wangapi mnapenda kujifunza? Wenzao mnapenda kufundisha. Wangapi mnapenda kujifunza? Kwa hiyo jamani njooni tujifunze. Maombi ni baada ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Bwana Yesu alianza kufundisha, then akafanya nini? Na msingi wa hili kanisa ni kwanza neno, then maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naenda na vision ambayo iko kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jamani tuje kujifunza. When we learn, we can go and apply. Bwana Yesu asifiwe. When we learn, Mungu akijua tumeelewa, he will entrust us with what he give us. Atajibu maombi yetu na tutaenda kufanyia kazi sawa sawa na kusudi lake. Tumeelewana jamani? Tusimame tupokee baraka zetu. Nyanyua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu nasema asante kwa ajili ya watoto wako. Asante Bwana kwa kila uliyemkusudia siku ya leo kupokea umiliki. Asante kwa kuwa Mungu siku ya leo wamiliki sawa sawa na kusudi lako, wamemiliki sawa sawa na kusudi lako. Na mimi Mungu ninafunika kwa damu yako ya thamani ya Bwana. Ninafunika uso kila ulichokimiliki siku ya leo kwa damu yako ya thamani. Shetani asipate nafasi yoyote ya kuiba, ya kuharibu, ya kuua ile kusudi ambalo Mungu umeweka ndani ya umiliki wao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu, madhabahu zitakaponyanyuka kupingana na kusudi lako e Bwana ulilofanya siku ya leo, malaika zako Bwana wakasimame, wakapigana hiyo vita e Bwana, kwa kuwa neno lako linasema kwamba your anointed should not be touched. Your anointed ones, they should not be touched. Mungu, ninawakabidhi kwako e Bwana, ninawakabidhi kwako e Bwana, ninawakabidhi kwako e Bwana. Kila uliompa umiliki leo Bwana, umeassign an angel to that person. Kila uliompa umiliki siku ya leo umeassign an angel to that person e Bwana, kwa kuwa tunatambua nafasi ya umiliki inahitaji ulinzi, inahitaji ulinzi, inahitaji ulinzi, lakini vile vile inahitaji assistance ambao wanafanya kazi kwenye ufalme wako. Na tunajua Bwana kuna malaika ni watendakazi kazi na sisi kwenye nafasi zetu. Na mimi e Bwana, hao malaika wanaotakiwa kuambatana nao Mungu na ruhusu sasa waambatane nao e Bwana katika ile kusudi ambalo Mungu umeweka katika hizo nafasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, wale malaika ambao wanatakiwa kutembea nao katika nafasi zao za umiliki e Bwana, wakatembea nao kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watoto wako e Bwana si watoto tena Bwana, lakini watumishi. Tazama Mungu, siku ya leo you are releasing your servant. How release disciples, you are not releasing children. Unawaruhusu watumishi wako Bwana waende wakafanye kazi, wakafanye kazi ya Bwana, wakafanye kazi ya Bwana. Na mimi Mungu naweka nafasi zao wakfu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila nafasi ambayo Mungu amemiliki ninaiweka wakfu kuanzia sasa e Bwana, ikafanye kazi sawa sana mapenzi yako, wakatumikia hizo nafasi sawa sana mapenzi yako, wakaone matunda ambayo Mungu una expect kuyaona pia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ile grace Mungu ya kuongezeka iambatane nao kuanzia sasa. Ile grace ya kuongezeka, ile grace ya kuongezeka ambayo Mungu umetupa tutembee nao katika mwaka huu e Bwana, wakatembee nao e Bwana, wakaongezeke, wakaongezeke, wakaongezeke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu ninawarelease sasa, waende Bwana wakakutumikie, waende Bwana wakatumike, waende Bwana wakatumike. Na mimi Mungu naachilia ulinzi wako kwao e Bwana, wakatumike, wakatumike ndani ya ulinzi, kwa kuwa tunatambua e Bwana kuna madhabahu zinanena mengi kinyume na kusudi ambalo Mungu umetupa, lakini Mungu ni wewe umetukabidhi kwa sababu wa wema wa wingi wa rehema zako e Bwana. Na mimi Bwana nafunika kwa damu yako ya thamani watumishi wako wakafanya kusudi lako sawa sana mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amani yako Bwana iende nao. Amani yako Bwana ikatamalaki katika nyumba zao, wakawe na umoja, wakawe na umoja, wakawe na maelewano, wakawe na umoja na maelewano, wakatembee kwa ushindi, wakatembee kwenye mafanikio. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai ninaomba na kushukuru.